Bwana msikilizaji, ni kukaribisha katika hii sehemu ya 4, mzigo mtamu wa kuitwa Customer Care kutoka kwake mwandishi Agatha Queen of Stories. Mimi Ankojay niko hapa kukukumbusha katika sehemu ya 3 pale tulipoishia ni ambapo huyu bidada Abela alikuwa akilalamika ya kwamba mbona anajilegeza sana, mbona anajisogeza sana kwa yule mkaka Gosbet, lakini mbona Gosbet haoneshi kama anamtaka. Hii kitu ilikuwa inamkereketa sana huyu bidada kuitwa Abela. Abela alikuwa anaumia sana, alikuwa anajilengesha kweli kweli kwa huyu kijana, lakini kijana ni kama vile alikuwa hana time naye kabisa, japokuwa anaonesha kumjali na kila kitu, lakini kijana huyu wa kuitwa Gosbet hakuwa amemtongoza kabisa huyu bidada wa kuitwa Abela. Na Abela hii kitu inamuuma. Abela anataka atongozwe. Abela kashamuelewa huyu customer care. Sasa kwa nini customer care anachelewesha chelewesha mambo? We customer care vipi bwana? Unatufanya tuonekane sasa wanaume sio rijali bwana. Mwisho wa siku bidada ataanza kukufikiria wewe ni mchele mchele, umeleft group la wanaume. Kwa nini bidada anajisogeza? Bidada mpaka anaililia, lakini wewe hutaki kabisa kuonesha kwamba unampenda. Yaani mwambie ndio anachokitaka huyu Abela. Customer care vipi bwana? Mambo gani? Mwisho wa siku huyu bidada atakuja atachukuliwa na watu wengine. Kisha mwisho wa siku uanze kulia, kulalamika, oh hivi kimekwenda kimerudi. Bidada analegeza macho, haumuoni. Bidada anavaa vinguo vifupi vifupi, humuoni. Anasuka, anapaka makeup apendeze, humuoni. Ah, mambo gani hayo bwana ndugu yetu? Sasa bwana msikilizaji, karibu katika hii sehemu ya 4 tupate kujua hasa kile kilichoweza kuendelea katika huu mzigo wa kuitwa Customer Care. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Karibu.
Bibi, yani kiukweli sielewi kabisa. Bibi, mimi sielewi kabisa kwa sababu Gosbet hasemi kitu chochote. Japokuwa ananifurahia tu, ananijali kwa kila kitu, lakini hasemi kitu bibi. Inafika stage bibi, mimi sielewi. Naona kuchoka, nachoka bibi.
Hebu nisikilize mjukuu wangu, sawa? Tena unisikilize kwa makini. Mapenzi siku zote mjukuu wangu huwa hayataki haraka. Sawa? Alafu mapenzi haya yana muunganiko mkubwa sana kiroho na kimungu. Hili jambo mjukuu wangu usilifanye peke yako. Fanya na Mungu wako. Mungu akupe utulivu, Mungu akupe amani. Yeye peke yake ndiye anayeweza kulifanikisha hili. Mungu peke yake ndiye anaweza kumfanya huyo mwanaume akawa wa pekee na wengine wote hapa chini ya jua wasimfikie hata kidogo. Ni Mungu tu peke yake. Unatakiwa umshirikishe Mungu. Unazo nguvu za kumfanya kuwa mwanaume wako mzuri sana kwa kumwombea tu maombi. Kuwa mtulivu, kuwa na subira, umfanye awe rafiki yako. Sawa? Usiharakishe mambo mjukuu wangu. Kila kitu kinakwenda kwa hatua. Mungu ana jambo na nyinyi. Pengine anawatengenezea uhusiano ambao mpaka kufikia mapenzi hauwezi kuvunjika. Kwa hiyo Mungu ana sababu zake. Huenda hili jambo analichelewesha. Lakini sasa wewe mjukuu wangu unatakiwa umwombe Mungu, na huyo mwanaume kama ni wa kwako kweli atakuwa tu ni wa kwako. Haijalishi kwamba kuna kuchelewa ama kuna nini. Mwanamke ni ibada, mwanamke ni utulivu, mwanamke ni ulimi wa hekima, mwanamke ni furaha. Mwanamke ni heshima mjukuu wangu. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua kwamba umenifurahisha sana kwa namna ulivyokuwa kwanza binti yangu. Nilijua we mjukuu wangu huna utu tena na pengine akili yako imeshaharibika. Ila kusema ule ukweli, mimi bibi yako ninafurahi sana kukuona we bado unampenda huyo kijana, licha ya kujua ya kwamba maisha yake huyo kijana ni magumu sana. Umejua kwamba huyo kijana ni kondakta wa daladala. Lakini nilipokuuliza wewe ulisema ndo unampenda zaidi na hiyo hiyo kazi yake ya ukondakta. Sasa nikwambie kitu kimoja mjukuu wangu, wewe ni mtu mzima.
Usitafsiri mahusiano ya ndoa na mapenzi kwa mwonekano tu. Mahusiano ni zaidi ya mwonekano. Mahusiano ni moyo wa mtu. Pata mtu mwenye moyo wa kipekee. Kamwe usimdharau mtu. Haijalishi kipato chake, haijalishi elimu yake, haijalishi mwonekano wake. Anaweza kufanya nini, hawezi kufanya nini. Usiangalie hilo. Mungu sio mjinga na akupe wewe vyote, la hasha. Mungu anakupa unavyostahili. Mungu anagawa mapaji yake. Aliyekupa ndiye kamnyima yeye na akampa ambacho na wewe umenyimwa. Sasa mkiheshimiana, mtagawana mapaji yake na kufanya kitu kimoja kizuri sana. Mjukuu wangu, mimi nataka kukwambia, kuna watu hawana maisha makubwa ambayo unayoyatamani, ila wanaweza kuwa sahihi kwako kuliko kitu chochote. Mengine hayo tumepitia. We mwenyewe utasema huyu wa kanisani ni shetani, utasema huyu ana elimu, ana pesa, muonekano, kumbe hana huruma wala upendo, anaendeshwa na hivyo vitu. Mjukuu wangu, siku zote maisha yako mpe thamani ile ile unayotamani kupewa kwenye maisha yako. Huwezi ana baraka gani kwako, iwe mtakutana tena ama hamtakutana tena, Mungu yeye ndiye anayejua kutunza hazina za matendo yetu, na kila mmoja atavuna hazina yake hapa hapa duniani. Sasa wewe unachotakiwa, endelea kumheshimu huyo kijana, endelea kumpenda huyo kijana, endelea kumwombea kwa Mungu huyo kijana, endelea kumsaidia pale unapoona kabisa unatakiwa kumsaidia. Yaani unatakiwa uwe huru kabisa kwake. Maisha haya mjukuu wangu ni kuinuana, maisha ni kusaidiana. Kamwe kabisa usije ukamdharau mwenzako kwa sababu wewe umemzidi baraka ama neema. Maadamu huyo kijana ni mwajibikaji, huyo kijana ni mtafutaji, huyo kijana ni mshughulikaji, ila mkono wake ndio umeishia hapo, unatakiwa wewe umtie moyo na umsaidie ili afike mahali anapotaka kufika. Haijalishi atakulipa nini, ila wewe umefanya kwa upendo ulichopaswa kufanya. Hata kwenye ndoa tunaishi hivyo hivyo, mjukuu wangu. Mimi bibi yako niko hapa pamoja na wewe, na mimi nitakusaidia pale utakaponihitaji. Ila siku zote mjukuu wangu, kumbuka, wewe ndio ombi langu la kwanza kwa Mungu. Mimi nakuombea sana furaha, nakuombea sana baraka kwenye maisha yako. Huu ni muda wako niliousubiri sana kwenye maisha yetu. Furahi mjukuu wangu, ujue mimi bibi yako nakupenda sana. Ninakupenda mno mjukuu wangu, na nina furaha kukuona wewe siku hizi uko unatabasamu.
Kwanza hapo nilimtazama bibi yangu, alafu nilijikuta na deka fulani hivi, yani kama vile nataka kulia. Na kweli nilishindwa kujizuia msikilizaji. Mimi na bibi tuna mengi sana ya kusimulia, kusema ule kweli, mengi sana ya kuhadithia. Nikamwambia bibi yangu, lakini kwa nini maneno yote hayo umeyazungumza kwangu?
Ngoja nikwambie kitu mjukuu wangu. Kila mzazi anatamani kumwona binti yake kwenye maisha yake hateseki. Kwa miaka mingi mimi nimeumia sana juu yako, na sasa ndo kama nimetua vile mzigo mzito kweli kweli. Binti yangu, mimi nakunenea wewe baraka. Mbingu zifunguke kwa ajili yako. Yaliyofungwa duniani sasa yafunguke. Miaka yako iliyosalia basi izidi mara elfu. Ufanikiwe kila mahali mwanangu, ufanikiwe sana. Abela mjukuu wangu, ufanikiwe.
Nakumbuka bibi aliponiambia hayo maneno, nilijikuta namkumbatia bibi yangu huku nikimwambia bibi, bibi yangu mimi, bibi yangu nakupenda sana.
Nakupenda sana bibi yangu, wewe ni mtu mwema sana na mtu wa umuhimu sana kwangu. Nakupenda na daima nitailinda hii furaha. Hapo bibi alinikumbatia pia na kisha alinishika mabega akaniambia,
haya sasa, uwahi huko kazini. Uwahi haraka sana, uwahi.
Nikamwambia bibi, lakini bado nataka kuendelea kukusikia.
Yaweke kichwani ninayokuambia siku zote. Kwa hiyo hapo utanisikia tu popote, mpaka moyoni mwako utakuwa unanisikia. Mimi naomba niletee basi na mimi nimuone huyo kijana huyo. Kastila mkea sijui, uniletee hapa nimuone.
Hapo nilimshika uso wake kwa mikono miwili. Nilimpiga mabusu ya kutosha kwenye paji la uso na mashavu yake mpaka kwenye kifua. Eti na mbusu eti moyo wake. Nyie, nilikuwa na tabia hii tangu utotoni mwangu. Nilimfanya bibi yangu afurahi sana na hata alikuwa kama vile anataka kulia. Nilianza kutoka na tulikuwa tunapungiana mikono kwa furaha sana mimi na bibi yangu. Nilifika kwenye gari, lakini maneno ya bibi yangu yalikuwa yanajirudia rudia sana kwangu. Nyie, mwanamke ni utulivu, mwanamke ni hekima, mwanamke ni ulimi mtamu, mwanamke ni upendo. Maneno mengi ya bibi yalikuwa yananifanya nizidi kuwa nina imani na yule customer care wangu. Kwa nilijikuta navuta pumzi nikisema, nashukuru Mungu kwa ajili ya bibi yangu. Kiukweli nashukuru sana. Basi baada ya hapo mimi nilichukua simu yangu. Niliposhika nilikutana na Daniel. Daniel huyu ni mkaka ambaye ananisumbua sana. Nilikuta Daniel alikuwa amenipigia sana. Na pia kumbe customer care wangu alikuwa amenitafuta pia. Niliona nianze nikasema hapa nianze kugombana kwanza na Daniel, alafu ndo nije nifarijike na konda wangu. Nikisema nianze kuongea na konda wangu, nije nigombane na Daniel, huenda siku yangu nzima ikaisha nikawa siko vizuri. Basi kweli nikampigia ile simu. Daniel akanisalimia pale, akaniuliza, Abela uko wapi? Nikamwambia sikiliza Daniel. Daniel, ninakuheshimu. Hebu tafadhali usitake kuvuka mipaka ya kufahamiana kwetu. Na ukiniona popote na mambo yangu usije karibu yangu, tutagombana. Ukumbuke kabisa kwamba hatuwezi kuwa wapenzi Daniel. Yaani haiwezekani na haitokuja kutokea. Daniel, mimi sikupendi. Sikupendi. Hebu basi nakuomba uelewe hili ambalo nakwambia. Abela. Nimesema nilichokisema. Asubuhi njema. Hapo hapo kwanza nikamkatia simu. Hapo ndipo nilipoona sasa nisome ujumbe wa customer care wangu. Na yeye alikuwa ameniandikia, mpendwa mteja, customer care wako kwa kujali afya yako ya furaha, napenda kujua umeamkaje leo. Kwanza nilijikuta tu natabasamu. Nilitabasamu afu nikamjibu, ndugu customer care, mteja wako amekukumbuka sana. Anauliza kama anaweza kukuona leo. Hapo hapo customer care wangu akajibu akaniambia, umechelewa sana kuamka. Kulala sasa ni uvivu mtoto mzuri. Huwezi kuniona leo, sijui mpaka mwisho wa wiki, sijui kama nitaweza kuvumilia kutokuona mtoto mzuri. Nye, niliposoma hii message ya huyu customer care macho alinitoka, nikasema haiwezekani bwana, mwisho wa wiki ndo nikuone kweli? Mbona mwenzio mimi nitakufa? Hapo customer care akanitumia ujumbe wa kucheka sana. Akasema tutakufa. Haya, kazi njema. Nitakutafuta mida fulani hivi mamtu. Tabasamu na ujilinde. Basi mimi nikaenda zangu kazini. Sasa hivi kazini mambo wala hata sio magumu kusema ule kweli, ni kufanya tu kazi kwa bidii. Yaani napata muda wa kutabasamu na hata wafanyakazi wenzangu pia. Yaani walikuwa wanaona mabadiliko kwangu. Kwa maisha yangu mimi sio mabaya sana. Kwa hiyo nikawa najikuta nina furaha kusema ule kweli. Kuna muda nilipigiwa simu na Gosbet. Akaniuliza mahali ambapo nafanyia kazi. Na mimi nilipomtajia akasema kwamba aliniambia kwamba anapajua hapo. Kwa hiyo wewe unafanya mambo gani hapo? Na ghorofa namba ngapi upo? Nikamwelezea huko nikiwa nimuuliza kwamba vipi Gosby, unataka kuja kuniona nini ofisini? Gosby alicheka akasema natamani sana, lakini unajua kazi zangu Abela. Ipo siku tu nitakuja tu nione namna ambavyo unafanya kazi. Basi mimi nilijikuta tu natabasamu na kisha nikaagana naye. Kwa mimi pale nikaendelea na kazi zangu. Na nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 8 hivi. Nikapokea ujumbe kwenye WhatsApp yangu. Nilijikuta na tabasamu kwa maana ya kwamba alikuwa ni Gosbet. Haraka sana nikafungua ule ujumbe. Ujumbe ulikuwa tu umeandikwa mamtu. Kwanza nilijikuta na tabasamu alafu nikamjibu. Nikamwambia kelele sasa. Mbona unapiga kelele ba mtu? Karibu ulimwengu wa kisasa. Basi mwenyewe akacheka akasema shukrani malaika. Basi nyie si nikaanza pale kumtumia picha zangu, picha zake, na kuna picha pia tulizokuwa tuko nazo pamoja. Nilikuwa nimetuma kwa vurugu mno. Mara pa nikajiona bwana nimetulia hivi kwenye profile. Unajua miaka yote hiyo kidogo status hazikuwepo.
Kwa hiyo nilikuwa tu natulia zangu kwenye profile, naangalia ile picha yake iliyoweka profile pale, najikuta na tabasamu. Lakini wakati naendelea kuangalia ile profile ya customer care, ghafla pale ikabadilika. Akawa ameniweka mimi profile. Kweli tena, yani kwanza, yani mpaka nilishangaa, nilishtuka. Nikamtumia ujumbe, nikamwambia wewe umeniweka profile jamani. Afia customer care akacheka, akasema hata hapa pia haitoshi. Unajua natamani kama nikuweke nembo kabisa yani. Nyie, nikamwambia kwani wewe uko wapi? Hapo customer care alicheka tu, akanipigia video call, nikajiweka pale sawa, nikapokea ile simu. Nilipopokea nikawa namuona akiwa yuko kwenye pikipiki bodaboda. Nilishangaa. Nikamuuliza wewe Gosbet, hapo ni wapi? Ni kama vile napajua. Ghafla nikaona mwenzangu anatabasamu. Mara mlango wangu ukagongwa ofisini, nikamruhusu anayegonga ingie. Alikuwa ni dada wa mapokezi, alikuwa na mfuko mkononi. Akaniambia, madam, kuna mzigo wako hapa, aliyeleta amesema ukifungua utaelewa. Mimi nikatazama ule mfuko nikaupokea. Sasa Gosbet akaniambia hivi, naona hapo unapokea zawadi. Zawadi imetoka wapi tena mamtu? Sasa aliponiambia hivyo huyu customer care, unajua niliingiwa na uoga. Nikamwambia mimi hata sijui, nitafungua tu baadaye. Gosbet akanitazama, kumbukeni hapo tunaongea video call. Akaniambia kwani huniamini kwani? Fungua tu. Mimi sitakasirika na wala sitafanya lolote endapo nikiona hiko ulicholetewa. Mimi mpaka nikajikuta na tabasamu, nikamwambia kwani unahisi ni nini? Sasa kabla hajanijibu customer care, nilipogusa ule mfuko ulikuwa una joto, yani ni wa moto yani. Nikapata nguvu ya kufungua. Ile kufungua bana, nakutana pale na chakula. Kulikuwa kuna chips kuku, kulikuwa kuna sausage, macho yalinitoka. Nikamwambia customer care, nikamwambia hiki ni chakula, alafu kinanukia sana, sijui hata kimetoka wapi. Basi nikavuta tena pale mfuko, nikatazama ndani, nikaona pale kikaratasi. Ilinibidi sasa nikifungue kile kikaratasi. Kilikuwa kile kikaratasi kimeandikwa Abela, najua nimechelewa, ila kwa mara ya kwanza kuja kazini kwako nikaona nikuletee chakula cha mtaani, na kuhakikishia hakuna chips kama hizo, ni tamu sana, onja nikuone mamtu. Pale pale nikajikuta kwanza nacheka, nikamwambia ni wewe. Nilijua tu, sasa mbona hujaja nani? Na hiyo pikipiki ni ya nani? Nilipomuuliza hivyo customer care, yeye kwanza akacheka tu akasema leo na mimi nimekula vichwa mamtu. Siku ilikuwa mbaya sana, gari imeharibika, nikaona nife njaa kwa sababu gani? Kula basi kwa sasa, maana leo nakupeleka nyumbani kwa bodaboda, lazima nikupeleke. Nikamwambia wewe unasema kweli? Akasema kweli kabisa, lazima nikupeleke. Basi mimi nilianza pale kula huku tukawa tunazungumza. Kusema ule kweli chakula kilikuwa ni kitamu mno. Alafu chips zilikuwa ni nyingi. Nyie, sehemu ambapo mimi nanuaga chips ni kidogo, alafu hushibi kabisa, lakini gharama ambayo tunanunulia chips ni kubwa. Basi nilikuwa nakula namwambia, "Hey, tamu sana, tamu. Basi wewe unaniletea kila siku jamani, ni tamu mno." Nikawa namtania hivyo, yeye akawa anacheka tu akasema ina maana kwamba hutonibakishia mamtu. Nikamwambia we, ungekuwa unataka ungeingia ndani na kula mpaka mifupa, siachi kitu. Basi akawa anacheka mwenyewe akaniambia umependeza sana. Nikamwambia ya. Alafu nikamwambia nikwambie kitu. Kula vichwa kila siku ili wewe unaniletea chakula. Unajua wewe unakuwa kama mjinga, hebu maliza basi tuondoke. Aliponiambia mimi nikacheka. Nilipomaliza nikachukua pale na maji, nikashushia. Hakika chakula kilikuwa ni kitamu mno, kitamu mno. Nyie, sikutaka hata kusubiri. Haraka sana nilizima pale vitu vyangu, beba pochi yangu nikatoka huku nikiwa nimeacha maagizo kwa mtu wa mapokezini ya kuwa gari ifuatwe na mimi huyo nikatoka mpaka nje. Nilipofika nje, yeye alinipungia tu mkono upande wa pili, kwa nilijikuta na tabasamu. Nyie imagine naacha gari yangu naenda kupanda bodaboda. Jamani mapenzi. Yeye akanionyesha ishara kwamba nisubiri, yani nisivuke. Na mimi nikatii nikatulia. Hivyo nilikuwa namsubiri kwa hamu mno, na muda haukupita alifika mpaka pale nilipo. Alinisalimia kwa tabasamu, akaniambia mamtu, tuondoke basi. Nikamwambia he, we hutoniangusha? Ah, kukuangusha nitakuangusha, tena nitakuangusha kwa kishindo. Sasa aliponiambia mimi nilicheka tu, nikapanda ile pikipiki. Kisha alichukua pale pochi yangu akaiweka kwa mbele yake. Ninakumbuka sana, nilimshikilia vizuri mno na yeye aliwasha pale pikipiki huku mimi nikimpa maelekezo. Jamani, nilifurahi sana kupanda hii pikipiki. Na yeye ndo kama dereva wangu, je, nilifurahi mno. Yaani kuna kitu unakuwa una feel hata kama mpenzi wako ndio anaendesha bodaboda sio ya kwake, lakini tu kupanda tu ile bodaboda yake umemkumbatia hivi usianguke, kuna raha fulani hivi nilikuwa najisikia. Na vile nimemkumbatia eti naogopa kuanguka, jamani ilikuwa ni raha nyie. Basi tulifika mpaka mtaani kwetu. Ni mitaa ambayo ilikuwa imetulia sana. Na nakumbuka akasimamisha pale pikipiki akaniuliza kwamba Abela, kwamba wewe ndo unaishi huku? Nikamwambia yeye.
Mimi ndo naishi huku, nyumba ile pale. Aisa, umebarikiwa. Alafu wala hufanani na watu wanaoishi huku. Kiukweli Abela una roho nzuri sana. Kwani wewe ni nani aliyekuambia kwamba watu wanaoishi huku wana roho mbaya? Asilimia kubwa ya watu wanaoishi maisha ya pesa wapo tayari kwa lolote lile kwa ajili ya pesa. Sikiliza Abela, hebu tuachane na hilo. Kesho kutwa mimi ni siku yangu ya kuzaliwa. Sijawahi kuwa na furaha kabisa kwenye maisha yangu, hasa kwenye siku kama hiyo. Kesho kutwa natamani niwe pamoja na wewe, tufahamiane zaidi, nipike, tule pamoja, tufurahie maisha. Nyie, kwa ilivyo bahati mbaya, habari hii nzuri mimi sikuifurahia. Hii ni habari nzuri sana kwangu. Ilikuwa ni nzuri kwa maana ya kwamba tutakuwa wawili na atanipikia na chakula ambacho kiukweli nina hamu nacho sana. Lakini sikuwa na furaha. Mpaka yeye mwenyewe akaniuliza, mbona imekuwa hivyo Abela? Kama una ratiba nyingine usijali, tutafanya siku nyingine. Kwani birthday yako ni tarehe ngapi? Hapo akanitajia na kisha mimi nilitabasamu nikamwambia, inafurahisha sana. Tumezaliwa mwezi na tarehe sawa. Hivi unalijua hilo? Yaani mpaka kuna muda najiuliza ni nini hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu. We, Abela, usiniambie kwamba tumezaliwa tarehe na mwezi sawa. Yeah, iko hivyo, lakini kwa bahati mbaya hiyo siku ya kuzaliwa kwangu mimi siipendi kabisa. Siku hiyo huwa natamani sana hata nisiione, yani hata nisione chochote, niwe tu mimi mwenyewe. Siku ya kuzaliwa kwangu ni siku ambayo imeharibu maisha yangu sana. Kiukweli ninaichukia sana hiyo siku. No. Nisikilize Abela. Inatosha. Haipasi kuwa hivyo. Binafsi mimi sina sababu za kuchukia siku yangu. Basi tuifute tu, ila badala ya kukaa peke yako, badala ya kuitumia kwa huzuni, unaweza kuwa na mimi hiyo siku. Upafahamu nyumbani kwangu, ujue jinsi ninavyoishi, uniambie zaidi kuhusu wewe na nikwambie zaidi kuhusu mimi. Nakuomba sana tafadhali. Yaani in short tupate kujuana vizuri. Gosbet, namshukuru Mungu wewe umekuja kwenye maisha yangu. Ninashukuru sana Mungu. Sina la kusema zaidi, ila tu ninakuahidi hiyo siku nitajitahidi sana niwe na wewe. Na imani nitaweza. Naomba niende Gosbet. Tutawasiliana. Hapo kiukweli msikilizaji, nilijikuta ninapata huzuni sana ndani ya moyo wangu. Yaani nilijikuta naumia mno. Gosbet alishuka pale kwa pikipiki, akawa ananitazama jinsi ninavyotembea kwa unyonge. Sikuwa natamani hata kukumbushwa hii siku. Kwangu daima hii siku huwa inapita tu, na kama ikitokea nimejua basi ndo nakosa amani kabisa, yani nakosa raha kabisa. Wakati sasa nakaribia getini, nikakutana bwana na Daniel. Nilikutana na Daniel, so Daniel peke yake alikuwa na mama yake wakiwa wanatoka nyumbani kwetu, huku bibi yangu akiwa anasukumwa na dada wa kazi. Mimi nilipowafikia, Daniel kwanza aliponiona jinsi namna nilivyo, sieti akaja kunikumbatia. Nyie nilijisikia vibaya, nikageuka nyuma kwa namna ya kuzuga. Niliona namna Gosbet alikuwa ananitazama, na kisha kinyonge Gosbet alipanda pikipiki yake akaondoka zake. Nilijua tu lazima tu Gosbet atakuwa ameumia kwa hiki kitendo ambacho amekifanya Daniel. Nilimsalimia mamake na Daniel na sikutaka kuulizwa hata maswali. Haraka sana nikakimbilia chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu nilianza kulia sana. Nililia kwa uchungu mno. Nilijikuta nasogea ukutani nilipokuwa nimefunika na pazia. Nilipafunua, kulikuwa kuna picha ya mamangu. Ilikuwa ni picha kubwa sana. Nililia sana kwa uchungu, na hata bibi yangu pia alipoingia alinikuta kwenye hiyo hali ya kulia. Mama pale aliniita, eti mama, bibi aliniita pale, Abela. Nilijikuta tu namuitikia kwamba bibi yangu. Hapo nilimfuata bibi nikamkumbatia. Bibi alinipokea, akaniambia hebu nisikilize.
Nyamaza mjukuu wangu. Acha kulia. Kwani kuna tatizo gani mwanangu? Umegombana na huyo milakomani wako?
Nikamwambia bibi usiseme hivyo. Huwezi kuamini bibi, mimi na Gosbet tumezaliwa tarehe sawa.
Ina maana wote mna siku moja kusherehekea siku yenu ya kuzaliwa?
Nikamwambia ndio bibi. Na hiyo siku anataka tuwe wote.
Mjukuu wangu, najua kwamba ni siku ngumu sana kwako, siku ambayo tulimpoteza mama yako mzazi.
Siku ambayo mama yako alikuacha. Lakini mwanangu, binti yangu, hata ukiombeleza miaka yote, hata ukiteseka milele yote, mama yako hawezi kurudi kuwa mzima tena. Jaribu kuyapa maisha nafasi nyingine. Pengine hii wewe ndo nafasi yako. Mimi nakuomba, hebu nenda. Nenda mjukuu wangu kaonane na mwenza wako. Na mimi nilikaa kimya kwa sababu najua huwa hutakagi kabisa tuongelee hilo. Ila kwa kuwa mwenzako ametaka muwe wote, pengine kuna la umuhimu. Hebu wewe jiulize, kwa nini mmezaliwa siku hiyo? Kwa nini anataka muwe pamoja? Labda utapona mjukuu wangu.
Bibi,
nisikilize. Hauendi kusherehekea. Utakuwa tu na mwenzako.
Bibi aliponiambia hivyo, kwanza nilijikuta namkumbatia. Nilimkumbatia bibi yangu kwa nguvu, nilienda pale kukaa kitandani. Bibi yangu alinitaka nilale kabisa pale pale kitandani. Akanifunika vizuri, akanishikashika pale nywele zangu, akanifuta machozi yangu, na kisha bibi yangu alianza pale kusukuma kitimwendo chake. Na kisha akatoka. Sikutaka hata kumuuliza kwamba wale watu walifuata nini pale nyumbani. Na tayari nilikuwa nina huzuni, na bado Gosbet ni kama vile alikuwa amekasirika. Hakunitafuta. Nilikaa kusubiri hata niulize chochote kitu, lakini hakufanya hivyo. Nilimtumia ujumbe lakini wala hata hakujibu. Hata ikawa ni usiku hakujibu, na hata baadaye pia alianza kuwa hakawa patikani kabisa. Kiukweli nilipatwa na uoga sana. Niliingiwa na unyonge, nilimtafuta sana. Asubuhi bibi alikuja tena chumbani kuja kujua hali yangu. Nikamwambia kwa upole, nikamwambia bibi, jana Gosbet kaniona Daniel wakati ananikumbatia na anamfahamu, maana kuna siku Daniel alinikuta na Gosbet naye akaja hapo hapo.
Hivi huyo Danieli ni kichaa kwani? Kwanza hata kwa nini alikukumbatia?
Usikute alimuona Gosbet, ndio maana alinikumbatia kwa makusudi.
Kwani palikuwa kuna huyo Gosbet sijui?
Bibi, lakini unaharibu jina la watu.
We nijibu kwanza, huyo Goz nani sijui alikuwepo?
Ndiyo, alikuwepo.
Tabia mbaya sana. Kwa nini hajanisalimia? Sijapenda kabisa. Huyo nani huyo? Huyo Gosbet huyo. Kwa nini asije hapa akanisalimia na mimi?
Bibi, nitamleta tu. Kwa sasa naomba uniambie nini cha kufanya.
Kwanza vizuri, uko salama. Cha kufanya, oga vizuri, toka unywe chai, leo upumzike na kesho ujiandae mkapige story wewe na huyo Gozi nani wako huyo. Ni wivu tu ndo unamsumbua. Kama angekuwa hana wivu, si angekujibu meseji zako, angekutafuta. Ukiona mpaka naye kanuna ujue ana wivu.
Bibi unasema kweli, ina maana kwamba kwa maana kwamba atakuwa ananipenda, si ndio? Sasa wakati namuuliza hivyo bibi, mara ujumbe ukaingia kwenye simu yangu, haraka sana nikausoma. Hapo alikuwa ameniuliza, Abela, yule jamani nani yako? Nilisoma ule ujumbe na hata nikataka kucheka. Nikasema bibi, kweli bana, kumbe Gosby ana wivu. Eti yule jamani nani yako ndo amenitumia hiyo message.
Mimi si nimekwambia mjukuu wangu, hata babu yako alikuwaga hivyo hivyo. Alikuwa yuko radhi dukani aende yeye, ila sio mimi niende dukani.
Kiukweli nilijikuta nacheka kusema kweli, na ndipo hapo bibi alipoweza kusogelea pale kwenye picha ya mamangu. Alikaa kwa muda na kisha akaifunika ile picha. Na kisha bibi yangu alianza kutoka na mimi nilibaki tu namweka sawa Gosbet. Nilimuuliza kwamba Gosbet, una wivu na mimi? Sasa hilo ndo swali gani la kujiuliza Bella? Hebu jiandae kesho na kufuata mapema sana. Leo unanunua vitu vya kupika, kesho lazima upike. He? Hapo macho alinitoka, mimi tena kupika? Mimi nitapika chai na mayai. Wewe usinitanie. Utasonga mpaka na ugali. Mungu wangu. Ni hapo kwanza nilijikuta nadeka kwake. Yaani utasema kwamba sisi ni wapenzi. Ingawa mimi kila ninachokifanya nafanya kwa mapenzi ya kweli mno. Nikamwambia sikiliza Gosby, mimi mwenzio naumwa. Kwenye kupika unaumwa, si ndio? Tutajua hiyo hiyo kesho. Basi tukajikuta tunacheka pale na yeye akawa sawa. Ingawa kwangu bado mimi sikuwa sawa. Ni vile vile tu kwa Gosbet. Yaani Ananifurahisha, unajua Upo muda natamani nieleze namna huyu mwanaume amenibadilisha maisha yangu. Mimi kwenye maisha yangu nina kila kitu. Kila kitu ninacho, kasoro tu furaha. Ila siku nilipoisikia sauti yake ndo siku ambayo naweza nikasema ndo ilikuwa ndo siku ya kupona kwangu. Nilipona kutoka kwenye matatizo yangu mengi mno. Nashindwa hata kuelezea ukamilifu wake huyu mkaka kwangu. Ni mwanaume wa aina yake kusema ukweli. Mimi ni shuhuda ya wanaume wabaya. Mimi ni shuhuda, nimewaona na nimeshuhudia mengi mpaka umri huu. Wanaume kama huyu nao wazungumzia hapa wapo wengi, pengine tu hawaonwi kwa macho ya rohoni, ila wapo. Japokuwa wanawake wengi huwa tunatazama wanaume vile wanavyovimiliki, tunatazama wanaume vile wanavyoonekana na mambo mengine mengineo ndio ambayo sisi tunayetazama. Kumbe maana kuna muda mwingine kuyaangalia hayo tu kwa macho, kuna vitu vingine tunapishana navyo ambavyo ndo vinaleta furaha moyoni mwetu. Gosbet ni zaidi ya mwanaume kwenye maisha yangu. Sijui niwaambiaje mtanielewa, lakini siku iliyofuata kweli bwana, mida ya saa 3 hivi nilifuatwa nyumbani. Gosbet alikuwa yuko na pikipiki. Bibi yangu alitaka sana Gosbet aingie ndani, ila bibi nilimuelewesha. Kwa hiyo alinibeba mpaka nyumbani kwake. Nye huyu mwanaume anaishi Uswahilini, sawa eh? Lakini nilipoingia ndani kwake sikuamini. Alikuwa ni msafi sana. Alikuwa na vitu vya umuhimu ndani. Chumba kimoja kilichopangwa vizuri sana. Alikuwa na tabasamu tu. Alirusha funguo kitandani na kisha akaniambia, mamtu, karibu sana. Hapa ndo magetoni kwangu. Mimi ndo napumzika hapa. Karibu magetoni. Kwa sababu nilitabasamu, nikamwambia ni pazuri sana. Sasa hapo nikawa nashangaa tu, ukutani alikuwa ameweka picha yangu huku na huku na kule. Maana nikamuuliza, we, ina maana gani sasa kuweka picha zangu ukutani? Ni siku yako ya kuzaliwa. Ila ajabu ni kwamba huitaki na mimi sina la kufanya. Nikaamua tu nikupambe chumbani kwangu. Kwanza mpaka nikatabasamu. Keti tu hapo kitandani. TV hiyo hapo unaweza ukatazama. Kuna movie kali sana. Nyie, nilibaki namtizama tu nikatabasamu. Niliona alikuwa anaelekea kwenye sanduku lake, akatoa pale mfuko akaniambia, nilijua tu utakuja tu kishua. Huku ndo uswahilini kwetu. Sasa mamtu, vaa hili dela hili hapa nimenunua leo leo. Na baada ya hapo utanisaidia kuandaa viungo ili nikutolee sotojo la maana. Nyie, mimi nitasema nini? Nibaki tu kumtazama na tabasamu. Basi kweli yeye akatoka nje na mimi nikabadilisha pale nguo. Nilikuwa najitazama nabaki na tabasamu tu. Alafu yeye sasa Gosbet aliingia akasema, mama we, oh, umependeza mno mamtu. Umependeza balaa. Alafu unajua mtoto uko vizuri mno. Nikamwambia muone bicho, hebu niache bwana we. Bila kuambia kweli joto kali sana. Njoo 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 nje tupike. Nikamwambia watu je, wataniona? Kila mtu ana maisha yake mamtu. Kama unataka baki, mimi na kazi zangu nje, maana ndo mimi ndo napika hapo. Basi ilibidi tu tutoke. Nilikuwa namsaidia kuandaa pale baadhi ya vitu na yeye alitoka na kaptula yeye mwenyewe pamoja na vesti, nakwambia. Basi tunapika. Wadada wa hapo wanatushangaa kwa sababu sijui walikuwa wanaona vitu vya ajabu, basi si hata tukujali. Mwanaume ananipikia vitu ambavyo vimenona asikwambie mtu. Sijui hata alinunua muda gani hivi vitu, lakini mara baada ya muda tulimaliza. Akasafisha pale, mimi nikaingiza chakula ndani na yeye aliingia ndani na kisha akaandaa. Tulikula pamoja. Chakula kilikuwa ni kitamu vibaya mno, na hata nilikuwa nasema kwamba natamani unipikie kila siku jamani Gosby. Kwa hiyo tukifungua mgahawa tunakuwa tumepatia maisha, lakini natamani iwe hata kesho Abela. Mimi hapo nilicheka sana. Basi tukaendelea pale kula. Nikashiba vizuri tu, na tulipomaliza tulikaa tumenyosha tu miguu yetu, sasa tuko hoi. Tulikuwa tunatazama tu filamu. Sasa hii filamu ni mwanaume anamtesa sana mwanamke ambaye hamtaki. Anamtesa mno akilazimisha mapenzi. Nilikuwa nasikia uchungu na hata nikawa najikaza kwa kumuuliza Gosbet baadhi ya maswali tu kupotezea potezea tu muda. Na ndipo kwenye filamu sasa ilifika mahali huyu mwanaume anamchukua yule dada anataka kumtupa hivi kama kisimani. Nilijikuta pale namkumbatia Gosbet, nikasema huku nalia kwamba hebu toa bwana, toa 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 huo mkanda wako, sitaki hata kuona mimi. Sitaki kabisa. Yaani sasa nimemkumbatia Gosbet namwambia atoe ile filamu, sitaki kuitazama. Hapo Gosbet alinikumbatia akaniambia, Bella, kwani una shida gani? Hebu niambie tafadhali. Mbona una tabia ambazo kuna muda sizielewi? Hebu niambie kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini mudi yako inabadilika badilika mara kwa mara? Shida ni nini ya Bella? Nikamwambia samahani Gosbet, mimi sipendi tu kuwa hivi, inanitokeaga tu.
Nimepitia mambo mengi sana ambayo yaani kichwani hayanitoki. Unaweza kuniambia nini ambacho kinasumbua kwenye akili yako? Naweza nikatoa msaada labda. Hapo nilimtazama Gosby, nilitikisa kichwa na kisha nilimtazama usoni, na yeye alinifuta pale machozi yangu. Nikamwambia, hivi ni kweli unaweza kunisikiliza Gosbet nikikusimulia mkasa wa maisha yangu? Nipo tayari Abela. Nataka unachokipitia tupitie pamoja, unavyojisikia tujisikie pamoja. Hii siku ina nini hata unakuwa namna hii? Nataka kujua. Hapo Gosby alinifuta machozi yangu, na hapo ndipo nami nilifuta machozi yangu, nilikaa vizuri mbele ya Gosbet. Gosbet ambaye alinishika mikono yangu, nilivuta pumzi nikaanza pale kumsimulia huyu mwanaume yale ambayo mimi yananisumbua. Nakumbuka sana hii siku nilianza kwa kumwambia Gosbet. Gosbet, kwanza kabisa natanguliza shukrani zangu za dhati kabisa kwa bibi yangu. Bibi yangu mimi amenipambania sana. Hata nimefika hapa nilipofika leo. Mpaka leo hii mimi ninakuwa na uwezo wa kuzungumza na wewe leo hii ni kwa nguvu ya bibi yangu. Lakini pia wewe hapo Gosbet, nakushukuru sana kwa kunifundisha tafsiri halisi ya upendo wa Mungu, maisha ya upendo, furaha, na umenipunguzia maumivu kwenye kifua changu. Haijawahi kuwa hivyo hapo awali. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye naishi kama vile nipo gizani. Sioni kitu chochote zaidi ya giza tu pekee. Namuomba sana Mungu anisamehe sana kwenye hili. Sikuwahi kumuelewa Mungu kutokana na maumivu ambayo yalikuwa yamenijaa hapa kifuani, Gosbet. Na uona ukubwa wake sasa Mungu. Bila yeye Mungu sijui hapa mimi ningefika vipi. Mbali na kumweka mbali na kumkatia Mungu wangu tamaa, yeye bado ananipenda, ananijali, ananihurumia na hata akanipatia wewe uniongoze kwenye maisha yangu. Gosbet, unaona hizi nyumba nzuri na za kupendeza? Hizi nyumba zina mambo mengi sana ambayo ni magumu. Hata nilikuelewa ile siku ulisema kwamba naishi sehemu nzuri. We hunaga imani na watu wanaoishi maisha hayo, kwa maana kwamba wengi wao sio watu wazuri. Na kumbuka yale maneno yako ulioniambia siku ile, na kuunga mkono Gosby kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia kubwa kabisa. Mimi ni mmoja wapo, naweza nikasema mimi ni shuhuda wa maisha hayo mazuri tangu kuzaliwa kwangu. Mimi ni mtoto mzuri wa mamangu na babangu. Nilikuwa nikiona wazazi wangu namna walikuwa wakinipenda sana, namna walivyokuwa wakiheshimiana sana. Nimekuwa nikiwapenda sana babangu na mamangu. Niliishi nao kwa upendo mkubwa sana. Sikumbuki mengi sana kwa wakati wa umri mdogo, zaidi tu ya upendo pekee ambao nilikuwa naupata kutoka kwa wazazi wangu. Nilisoma shule nzuri, nilitunzwa vizuri na mambo mengine mazuri. Nakumbuka mengi yalianza kutokea kuanzia nikiwa niko darasa la 6. Siku hiyo nilipotoka shule, niliingia ndani bila hata ya kelele, kwa maana kwamba tayari nilikuwa nikisikia kelele za mamangu na babangu. Ndiyo, kwa mara ya kwanza nawasikia wakipiga kelele. Babangu alikuwa akisema, wewe nani? Wewe nani hata uzuie mambo yangu? Unajua ninavyofanya mpaka ninyi mnaishi haya maisha? Haujui kitu, sasa siwezi kuacha kufanya. Utakaa kimya na kuambia wewe mwanamke mshenzi sana, mshenzi mbwa wewe. Gosbet, sikuwahi kuwasikia hata mara moja wakipiga kelele namna hii. Na mamangu nilimsikia pale akijibu ya kwamba sitajali unachofanya. Sitajali unachofanya ili mimi na mwanangu tuishi kwa ufahari. Sisi hatuna njaa hizo, hata tuishi maisha namna hiyo. Unafanya mambo mengi ya ajabu na kuvumilia. Na hii tena, sipo tayari kuishi na mwanaume katili na wa ajabu kama wewe. Kama hutaki kunisikiliza mimi mke wako kwa ajili ya binti yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili yako wewe mwenyewe, sitajali. Mama alipomjibu hivyo baba, baba akamwambia, unanitisha mimi? Kisa huyo kikaragosi wako?
Ondokeni, ondokeni hata sasa hivi, ila tambua sitakuacha salama wewe mwanamke, sitakuacha ukae na siri zangu, utalipa. Ni bora kama ukitulia tu hapa hapa.
Sasa wakati huo Gozbert, mimi naendelea kusikiliza malumbano ya wazazi wangu. Niliona hapa nitasikia vitu ambavyo sifai kuweza kuvisikia. Hivyo niliamua kujifanya ndo nafika sasa. Nilianza pale kuita kwa kelele, mama, mama. Mama akaniambia, Abela umerudi mwanangu? Nikamwambia ndio mama, njoo nipokee. Nilifanya hivyo ili wazazi wangu waache kuzozana na zile kelele zao huko ndani. Najua mama alikuwa analia kwa zile kelele ambazo alikuwa anazozana na baba, ila mara baada ya dakika kadhaa nilisikia mama akisema kwa sauti ambayo analazimisha kuonekana kwamba amechangamka. Akaniambia, Bella mwanangu, karibu nyumbani. Hapo niliiona sura ya mama. Hakuwa amechangamka mamangu. Ni kama vile alitabasamu tu na mimi nikatabasamu na kisha nikampokea mamangu. Tulikuwa tumekumbatiana. Baba naye alitoka, uso wake ulikuwa ni wa tofauti na siku zote. Vile nakumbuka alivyosema kikaragosi, nikawa najikuta nakasirika sana. Nilimtazama tu baba. Baba akaniuliza,
mwanangu, kwa hiyo hutonisalimia?
Nikamwambia shikamoo baba. Baba, una tatizo? Nilipomuuliza hilo swali, baba akamtazama mama, wakatabasamu kwa pamoja, na kisha baba akaniambia,
kuna jambo kazini linanisumbua sana, linanitatiza sana, hebu naomba nikalishughulikie, baadaye nitakuwa hapa na nitarudi nikiwa na furaha. Hebu nikuletee kitu gani malkia wangu?
Nikamwambia baba, uwahi tu kurudi. Basi kweli hapo baba alitabasamu akaondoka. Hata kwa akili yangu ndogo niliona kabisa ya kwamba yale yalikuwa ni maigizo ambayo wazazi wangu walikuwa wananifanyia. Mama yangu alinihudumia kama ambavyo ananifanyia siku zote, ila sikuacha kumfuatilia namna ambavyo anajificha uchungu wake mimi nisione. Gozbert, unajua jinsi ilivyokuwa. Yaani ili jambo la kuona wazazi wangu wanagombana lilikuwa linanisumbua ndani kwa ndani. Na hata nikajikuta namuuliza mamangu kwamba mama, upo sawa kweli? Mama alishtuka mimi baada ya kumuuliza hili swali. Mama akaniambia,
mwanangu mzuri, kwa nini unaniuliza hilo swali?
Mimi hapo nikacheka kidogo, nikamwambia mama hakuna, ila sioni kama una furaha leo mamangu.
Mwanangu, hivi kweli mwanamke anakosa furaha kirahisi hivyo mwanangu mzuri? Mama yako mimi siwezi kukosa furaha kwa sababu ya chochote. Na wewe ukiwa uko pembeni yangu, wewe ndo furaha yangu binti yangu.
Kwa mama, mimi tu ndo furaha yako. Na baba je?
Mwanangu, wewe na baba yako ni familia yangu. Furaha ya kwanza mwanamke ni familia yake. Mnanipa nguvu sana mwanangu.
Mama, mamangu ni jasiri sana. Mama, sasa ukisafiri tutaenda wote.
Kwani wewe hutaki kubaki na bibi yako na baba yako mwanangu, hutaki kubaki nao?
Nataka kusafiri na wewe mama. Nisafiri na wewe kila mahali ili nijifunze ujasiri wako. Hapo niliposema hivyo nilimwona mamangu akitoa tabasamu la maumivu. Ndiyo, mamangu alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa akisafiri mara kwa mara kwenda nchi kubwa za biashara. Babangu pia naye ni hivyo hivyo. Ni mara chache sana nilikuwa nakaa nao wote wawili. Gozbert, naweza nikakwambia mara zote mimi nimezoea kukaa na bibi yangu. Na mamangu akiwa nyumbani ndo nakaa naye. Ila mamangu hata alikuwa akisafiri hutaona pengo lake. Ni mama mwenye upendo sana na kila siku atahakikisha amekuona, amekusikiliza changamoto zako na kuhakikisha unakula vizuri. Ni mamangu. Kwa wakati huu pale nyumbani hata nilikuwa nashangaa ugomvi huu sasa unatoka wapi wa baba na mama? Kwa maana yani sijui nisemaje. Kwa maana tena usiku sana nikiwa niko chumbani kwangu nimelala, nilisikia mama akilia. Mama akiwa anasema, utanifanyia hivi mpaka lini? Mbona unanikosea heshima? Unaniumiza, unanidhalilisha, wewe ni muuaji sana, wewe ni mdhalilishaji. Unawezaje kunifanyia haya mimi mkeo? Unawezaje lakini? Sasa niliposikia hizo kelele zinatoka chumbani mwa mama, mimi niliinuka nikakaa kitandani. Hapo nikamsikia na babangu anasema, wewe unasema mimi muuaji? Wewe unaninyima na unanikatalia haki yangu. Wewe ni nani? Wewe ni mke wangu. Nitafanya vile ninavyotaka mimi.
Unajifanya unajiamini kisa hizo biashara zako. Ninaweza kukuzuia usifanye chochote ukaishi chini yangu, nikakukanyaga kanyaga na ukatia amri zangu. Si unasema mimi jambazi, mchawi, mshirikina na majina kibao unaniita. Sasa nitawatoa kafara wewe na mwanao mjinga mjinga huyo. Nibaki tu peke yangu, nijilie miraha, hakuna wa kunifuatilia. Si nilikwambia usizae wewe? Sasa umezaa sasa hivi, afu nakwambia cha kufanya hutaki, unataka mimi nife? Sitakufa kwa sababu yenu, mwanamke mjinga wewe. Sasa wakati baba anatamka hayo maneno, nikamsikia mama naye anajibu kwamba mwanaume mjinga sana wewe, na kwa taarifa yako utakufa wewe mwenyewe, nitaondoka hapa, siwezi kukaa na mwanaume asiyekuwa na akili kama wewe. Huna akili, huna huruma wala huna busara. Nimekuvumilia sana, nimekuvumilia mno. Nilikuwa mwanamke mjinga kuamini kwamba utabadilika. Niliungana na wanawake wapumbavu wanaokaa kusubiria muujiza wa mwanamke kubadilika wakati kila siku anafanyiwa ubaya. Nilikuwa mjinga kuamini Mungu atakubadilisha wakati Mungu ananionyesha kila siku ushetani wako. Namlazimisha Mungu majibu niliyoyaandaa mimi. Unalaana wewe, wewe ni fungu la kukosa tu. Wewe. Sasa hapo wakawa wanazozana babangu na mama. Nikamsikia babangu anacheka, akamwambia kelele, Mungu, Mungu, Mungu gani huyo? Funga domo lako, maskini mkubwa wewe, shukuru Mungu nimekuoa. Hapo nikasikia na yeye mama anacheka huku analia kwamba wewe ndio umshukuru Mungu umenioa mwanamke mwenye akili ya maisha kukuzidi. Kila kitu ni mimi pamoja na uchawi wako na ushirikina wako na ujambazi wako. Kipi chako cha maana? Usinitishe bana we. Gosbet, haya malumbano ya wazazi wangu, hizi kelele za wazazi wangu zilifanya nianze kulia nikiwa niko chumbani kwangu. Sikuwa nataka kusikia tena. Niliziba masikio yangu, lakini bado nilisikia wakibishana. Nilisikia wakigombana tu bado. Gosbet, mimi niliumia sana kuona wazazi wangu wanalumbana. Lakini muda ulipozidi kwenda nilisikia mlango ukifunguliwa. Nilijua tu ni baba huyo anaingia chumbani kwangu. Roho yangu iliniuma sana. Roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Hata raha ya kukaa na baba na mama iliniisha. Muda ulisogea, nikasikia mama anakuja chumbani kwangu. Hapo nikajifanya kama vile nimelala. Mamangu alifungua mlango, akachungulia chumbani kwangu. Alinifuata pale kitandani. Mama alinifunika vizuri akijua kwamba mimi nimelala. Kumbe mimi nilikuwa niko macho na malumbano yake yeye na baba yote niliyasikia. Lakini nilimsikia mamangu akisema kwamba Mungu tusaidie mimi na huyu binti yangu. Najua binti yangu nilipaswa kukimbia hapa haraka sana, ila nilitamani kuokoa ndoa yangu. Imetosha sasa, nataka kuondoka na binti yangu. Niliposikia hayo maneno ya mama, nilipata uchungu kuona mamangu anataka kuacha ndoa yake. Nilijua imefika pabaya, ila sikuwa najua kwa namna hii. Mamangu alinifunika vizuri. Alishika pale nywele zangu kwa upendo akilia, huku yeye akiamini mimi nimelala. Kisha mamangu alinibusu akatoka nje ya chumba changu. Nilisikia maumivu makali sana kwenye kifua changu. Nililia sana, nililia kwa maumivu. Na sasa hali yangu shuleni ilianza kuwa mbaya. Hata wazazi wangu waliitwa na walitahadharishwa kuhusu mimi. Mamangu alizungumza na mimi niseme tatizo ni nini linalonisumbua. Mamangu mimi nikawa namficha. Gosbet, sijui nikwambiaje upate kunielewa. Kelele nazo nyumbani zilizidi kunisumbua. Sikuwa najua harakati za mama nje ya nyumba. Na hapa nyumbani ni sisi tu na mlinzi getini. Dada anakujaga mchana na saa 1 tu akishafanya kazi zake anaondoka zake. Siku moja tena babangu na mamangu waligombana sana usiku kucha. Na hata nakumbuka hiyo siku mimi nilijifungia chooni, nililia tu ili nisisikie malumbano yao. Hali ilikuwa ni tete sana Gosbet. Afya yangu ya akili ikawa ni mbaya. Kama mtoto kushuhudia ugomvi wa wazazi kila siku, ili jambo lilinisumbua sana. Kama mtoto natamani kuona babangu na mamangu wakipendana sana, mamangu na babangu wakinipenda sana, na sio wao kugombana. Kiukweli nilikuwa sina raha nyumbani.
Sina raha shuleni. Mama yangu aliitwa tena shuleni, na ndipo siku ile mama yangu baada ya kutoka shuleni usiku wake, mama yangu aliniambia, mwanangu, nakuomba sana, mimi ni mama yako nakupenda sana. Mwanangu, nakuomba uniambie kwa nini unashuka kimasomo darasani na wakati mimi na baba yako tunakupambania? Siku hizi mbona hujachangamka kama watoto wengine? Tatizo ni nini mwanangu? Hapo nilimtazama mama, nililia nikasema kwa uchungu, mama, mimi nakwambia ukweli, sipendi hii tabia mnayorushiana maneno wewe na baba kila siku mnagombana. Mnakuwa hamna hata muda na mimi. Wakati wazazi wengine wanafurahia furaha na watoto wao, watoto wenzangu wana hadithi nzuri kuhusu familia. Nikiwa na wenzangu sina cha kusimulia kuhusu familia yangu. Mara nyingine inanibidi nijanganye tu ili na mimi niondoe unyonge. Mnanitesa mama. Kwani hamwezi kuacha kugombana kwa ajili yangu? Mnarushiana maneno makali, uchawi, ushirikina. Kila siku mimi nawasikia mnavyogombana na baba. Mnaambiana maneno ya hovyo. Mama, mimi nawapenda nyote, nakupenda wewe, nampenda na baba. Lakini nyinyi naona kabisa hamnipendi. Ina maana kwamba hamwezi kupatana kwa ajili yangu. Hii siku mamangu nilimwambia maneno haya. Niliamua tu kumwambia ukweli. Na inaonekana mamangu hakutarajia haya kutoka kwangu kwa sababu wao waliamini usiku huwa mimi nakuwa nimelala. Pale pale nilimwona mamangu akitokwa na machozi. Mamangu alilia akinitazama na kisha akasema, mwanangu. Hapo mama alinikumbatia kwa upendo na nguvu sana, huku pamoja tukiwa tumekumbatiana. Nilimwona mamangu akipiga magoti akisema, mwanangu, nakuomba unisamee sana mwanangu. Tusamee mimi na baba yako. Kuna wakati tuna mambo huwa hayapo vizuri, lakini haina maana kwamba wewe hatukupendi binti yangu. Tunakupenda sana na tunakuahidi tutakulinda siku zote. Ni kuna muda tu mambo yanakuwa ni magumu kwa sababu huwezi kunielewa mpaka ukikua binti yangu. Mama, mnanipenda. Mnanipenda kiasi cha kwamba mnataka kuachana. Mama, mi wenzangu watanicheka shuleni ya kwamba wazazi wangu hawapendani na ndio maana wameniacha mwenyewe. Kwani mama, mliwezaje kuoana na kunizaa mimi? Kwani ilikuwa lazima mimi nizaliwe? Mwanangu, hebu usitamke hayo maneno. Usiseme hivyo mwanangu. Wewe ni sababu ya mimi niko hapa. Usiulize sababu za wewe kuwepo. Ulikuwa ni lazima uwepo. Hujui tu namna nimepambana hata kubeba mimba na kukulinda ili wewe uzaliwe. Abela, wewe bado ni mdogo sana. Ila nakuomba unisikilize mimi mama yako. Pengine leo ndo muda mzuri ni kueleweshe jambo. Kuwa mwanamke sio jambo rahisi binti yangu. Ni lazima uwe una Mungu ndani yako ndo uwe mwanamke imara sana. Ni lazima uwe mwanamke wa kuaminika na kueleweka na familia yako, kuanzia kwa mume wako na watu wa nyumbani kwako. Mwanangu, hakuna kitu kigumu kama kutunza uaminifu huo. Ni lazima uwe mkweli, mtu wa kutimiza ahadi zako na mengineyo mengi tu ya kufanana na hayo. Unatakiwa kuwa mchapakazi. Sio kwa sababu mumeo anafanya kila kitu basi wewe ukae tu. Unatakiwa ujue mumeo akikosa, watu wa nyumbani kwako wasilale njaa. Ni imara sana. Mwanamke unatakiwa kuwa mcha Mungu, familia yako ijivunie wewe. Uitunze familia na kuilinda nyumba yako. Mwanangu, ninafanya hivi vyote, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi wa haya mambo. Nielewe mwanangu, hakuna mwanamke mwenye akili timamu anataka ndoa yake ifike tamati. Mwanamke mwenye upendo siku zote huwa anapambania ndoa yake mpaka jasho la mwisho. Lile jasho la mwisho, hata kama ikibidi damu imtoke, bado atapambania ndoa yake. Ila mwanaume asipotaka kubadilika, hawezi kubadilika. Hata kwa maombi utasali, utakesha, lakini mwanaume yeye mwenyewe asipotaka kubadilika, habadiliki. Mwanaume anabadilika pale anapotaka yeye, tena kwa mwanamke anayempenda yeye.
Mwanangu, nakuomba unisamee kuyasema haya yote, ila nakuomba ujikaze na uvumilie. Nitajitahidi kuweka mambo sawa kwa ajili yako. Hata mimi naumia, sipendi haya yanayoendelea. We ni mtoto sana. Hebu zingatia elimu yako. Elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Elimu ndio kitu pekee hakuna mtu ataiba kutoka kwako. Hata kama hutokuja kuifanyia kazi, ila itakuhamisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Utakuwa wa pekee mwanangu. Soma sana, pambana ili hivi vitu ninavyovipambania visipotee bure. Mwanangu, mimi ni mama yako, nakupenda sana, nitakupenda siku zote na niko tayari kukupambania mwanangu.
Mamangu alikuwa anazungumza huku analia sana. Nilimhurumia mamangu, nilimwonea huruma. Niliona ninamuingiza mamangu kwenye moto na kuwa mbinafsi ninapomsii peke yake apambanie ndoa wakati baba hana hata hizo habari. Nilimfuta mamangu machozi. Nikamwambia mama, nimekosa mama. Nisamehe sana na kuingiza matatizoni. Mama, sipendi uwe hivi. Sipendi upitie matatizo na mimi nipo kwa ajili yako. Nakupenda sana mamangu, nakupenda. Tafadhali mama, nakuomba uache kulia. Nilipomwambia hivyo mamangu, tulikumbatiana pale na mamangu. Mama alifuta machozi na kisha alinilaza vizuri na kisha akaondoka chumbani. Ilipita kama wiki, mama alinipeleka kwenye nyumba ambayo unaona kabisa ninaishi sasa na bibi yangu. Na mama aliniambia kwamba Abela, hii ni nyumba yetu. Nimepambana hata tumepata nyumba sasa. Mwanangu, nimekuleta hapa walau upajue tu. Hapo nikamuuliza mama, kwa nini umenileta hapa mama? Na je, baba anajua kama umenileta hapa?
Mwanangu, baba yako hajui kitu. Hajui kitu kabisa kuhusu hapa. Na usije ukasema utakuwa ni ugomvi kweli kweli.
Hapo nilimtazama mama kwa huruma sana. Tulitembea kwa nyumba ile, tulizunguka sana, na hata mama aliniuliza,
unaweza kuja hapa peke yako?
Nikamwambia peke yangu mama siwezi. Kwani panaitwaje huku? Hapo mama alitabasamu, akanitajia mpaka mtaa, akanitajia mahali, akanitajia namba ya nyumba na alinisisitiza ni siri yetu. Sawa mwanangu. Mimi hapo nilimtazama tu mama, afu nilishangaa. Nilishangaa hii nyumba kwa maana ni kubwa na ni nzuri kushinda hata ambayo nyumba tunaishi. Mama yangu na mimi tulirudi nyumbani na mama alinisisitiza nisije kusema chochote kwa baba kwa maana ya kwamba hatamuelewa. Mamangu alianza kunifundisha kujitegemea. Mamangu alianza kunifundisha na mimi kuwa jasiri. Siku moja usiku alikuja chumbani na kuniambia kwamba, aliniambia, mwanangu, kuna vitu naweka kwenye begi lako, funga kabisa, asiwepo mtu anaweza kufungua na kukupekua. Wewe ndo msiri wangu mwanangu, sawa? Tunashirikiana hata iweje, usitoe kitu chochote kile. Ni vitu nyeti, mimi na wewe, ni vitu vya kwetu hivi. Mwanangu, nakuamini na ndo maana nakupa, sawa binti yangu? Kiukweli mimi na mama yangu tulikuwa tunapendana sana. Mama yangu sijui alichokuwa nakipitia chumbani huko na baba, ila sikusikia kelele kwa muda. Sijui mama alimuelewesha baba, sijui, ila baba hakuwa mtu wa familia tena. Alirudi usiku na aliondoka asubuhi. Sasa ile siku mama alikuja chumbani, alipanga nguo zangu, na nilipomuuliza, nakumbuka mama aliniambia muda umefika mwanangu, jiandae, muda wote tunaondoka hapa. Nikamwambia mama, tunaenda wapi? Lakini mama, kwani mmeshindwa kupatana na baba? Akasema sitaki kukupa machaguo mwanangu, ila hapa sio salama kwetu, ni hatari. Kwa sasa nisikilize mimi mama yako. Nikamwambia mama jamani. Akaniambia mwanangu, huniamini mimi ama ni vipi? Nikamwambia mama, mpatane basi na baba. Unajua mama, baadaye tu hapa ni siku yangu ya kuzaliwa. Nimeshindwa kufanya lolote kisa huu ugomvi wenu. Hamtoniimbia tena usiku kama tunavyofanyaga miaka mingine. Ina maana kwamba mama hutofanya kitu kweli mamangu?
Ebu lala sasa, tutaongea kesho. Nina kazi ya kufanya mwanangu. Nitakufanyia zaidi ya leo mwanangu, sawa? Tukitoka tu hapa tutafanya sherehe yako kubwa tu, sherehe ya kupendeza tukiwa tuna furaha. Ebu msikilize mama, sawa? Ebu acha ubishi, sawa mwanangu?
Mama aliponiambia hivyo alitoka chumbani, akaniacha mimi. Nilikuwa nalia sana. Nilumia sana kuona
Huu ndo ulikuwa mwisho wa baba na mamangu. Wazazi ambao mimi walinipenda sana. Tulicheza na kufurahi pamoja. Tulifurahia maisha pamoja. Bibi alifurahia pamoja nao. Sasa mbona wananifanyia hivi mimi? Roho iliniuma. Na hata nilikuwa naona maisha ya upweke kusema ule kweli. Gosby, huwezi amini, mimi nilishindwa kulala kabisa hii siku. Ulikuwa ni usiku sana, nikaanza kusikia kelele sasa. Baba akawa anasema, huondoki humu, huendi popote pale. Wewe unajiona nani? Sasa mamangu naye akawa anasema, nimechoka kugombana na wewe, nimechoka, naomba weka funguo za gari hapo, acha mizigo yangu. Hey. Sasa nikasikia kama vile wanagombana. Hapo mimi ndo nikainuka taratibu nikaanza kuchungulia. Hapo ndipo nilipomwona baba alivyokuwa amemuinua mama na kitenge chake alivyokuwa amejifunga kifuani. Kile kitenge mama kilimdondoka. Mama akawa anasema kwa kulia pale, nimechoka sana, niache baba Bela, mtoto atasikia, nataka mwanangu aishi kwa amani. Baba akawa anasema, mwanao ana amani na ndio maana kalala zake, kaacha wakubwa wakifanya yao. Sasa baba alianza kuvua nguo. Ilibidi mimi nijifiche nisione kile kitendo ambacho baba anataka kukifanya. Nikamsikia mama akilia huku anasema, nifanye utakavyo, ninyanyase utakavyo, Mungu atakulipa, Mungu atakulipa. Mimi hapo nikachungulia. Niliona baba anavyomnyanyasa mamangu. Na tena alikuwa akimnyanyasa kingono. Ghafla mamangu alipata nguvu, akainuka, wakaanza kugombana, huku mama akiwa anasema, umenionea sana, leo ndo mwisho, hutonionea. Hapo muda huo baba alikuwa amevaa kaptura, alikuwa amevalia vesti, lakini mamangu nguo yake alikuwa amejifunga ilikuwa ishamdondoka, kwa hakuwa na nguo. Waligombana na baba. Baba alikuwa akipekua vitu vya mama, akaanza kuchana pale baadhi ya vitu, akiwa anasema kwamba umeficha kadi zangu, umeficha si ndio? Umeharibu kazi zangu, mzigo wangu upo wapi nakuuliza. Mama akawa anamwambia, nimechoka kubeba dhambi zako, fanya unavyojisikia, nimechoka, nimechoka. Sasa muda huo Gosby, mimi muda huo nilikuwa nalia. Muda huo natetemeka namna ambavyo wanagombana. Sijawahi kuona ugomvi wao, ndo mara yangu ya kwanza nawaona. Tena sio kwa udogo, walikuwa wanafurushiana, yani maneno, yani sikumbuki sana, ila niliona babangu akifoka akiwa anasema, nimekuchoka leo nakuua. Nakuua mwanamke mjinga na mpumbavu, nakuua. Sasa mama akawa anasema, bora kufa kuliko kuolewa na mwanaume ambaye sijivunii kuwa naye. Nimechoka, niue nikapumzike, mzinzi mkubwa wewe, mchawi mkubwa wewe, muuaji mkubwa wewe, najua machafu yako yote, na usiponiua mimi nitakuua kwa mikono yangu. Nyamaza mbwa wewe. Wakawa wanazozana. Mama alitulia. Hata dakika haijaisha, nilimwona baba akimpiga mamangu risasi. Gosbet, babangu mimi kwa mkono wake alimuua mamangu nikishuhudia. Na tena hakumpiga risasi moja, alimpiga risasi zaidi ya moja. Mimi pale pale nilikimbilia chumbani kwangu, nililala kitandani. Nakumbuka hata nilijikojolea, haja ndogo ilinitoka. Sikutaka hata kuwaza mamangu anaendeleaje huko ndani. Nilikuwa natetemeka, nilikuwa natokwa na machozi mfululizo. Baada ya muda kupita, nilisikia mlango wa chumbani ukifunguliwa. Baba itakuwa alikuwa anakuja kunitazama. Niliogopa sana, nilikosa amani. Nilijua ni rahisi kubeba maumivu ya kufiwa kuliko kushuhudia baba yako anamuua mama yako. Tena ulikuwa ndo usiku wa birthday yangu. Nakumbuka nilikuwa nina saa ile sile saa ya kuwaka. Nilipotazama muda ulikuwa ni saa 8 na dakika 45 usiku.
Gozbert, nilikumbuka namna mamangu akiwa mtupu pale sakafuni, madamu yanamchuruzika. Mume wake ndo amemkatisha uhai wake. Nilitamani ningeweza kumsaidia mamangu. Sijui Gozbert ni kuambiaje, lakini hiyo siku nilijisaidia sana haja ndogo. Sikumbuki hata ni mara ngapi. Siwezi hata kuelezea. Babangu kamuua mama. Tena nimeshuhudia kwa macho yangu. Sio kwenye filamu. Nimeona kwa macho yangu bila huruma, bila upendo babangu amemuua mamangu. Natamani nisingemwambia mama apambanie furaha yangu kwa kupatana na baba. Nashindwa hata kuita baba kwa ujasiri mimi. Pengine mama angeondoka, asingekutwa na huu mauti. Natamani nisingebishana na mamangu. Natamani vile alivyokuwa anasema nakupenda mwanangu. Natamani vile alivyokuwa ananiambia nakupenda mwanangu, hata ningehifadhi mahali ili niwe nasikiliza mara kwa mara mamangu kipenzi wakati ananiambia hayo maneno. Mama Bella hayupo tena. Mamangu amefariki. Mamangu ameuawa na mtu ambaye wanalala kitanda kimoja miaka yote. Natamani mamangu hata asingevumilia kwa ajili yangu. Mamangu bora hata angefanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa wakati nikiwa nipo kwenye msongo wa mawazo nisijue nafanya nini usiku ule, na ndipo ghafla niliposikia vishindo nyuma ya dirisha la chumba changu. Niliinuka pale taratibu, nikaenda kusimama dirishani, nikawa nachungulia. Niliona baba alikuwa anachimba shimo. Alikuwa anachimba shimo kwenye mti ambao upo karibu na yani upo nyuma ya nyumba. Ule mti upo karibu na dirisha langu mimi chumbani kwangu. Nilimtazama kwa muda na ndipo baba alipoondoka, na baada ya muda babangu alirudi akiwa amembeba mama, kamfunga tu shuka bila hata huruma, alimfukia kwenye ile shimo. Gozbert, hakusimulia haya, lakini moyo wangu unaniuma mpaka kesho. Babangu alimfukia mama kama vile uchafu, yani kama sio vile mtu wa umuhimu kwake. Nilijikuta nalia, anasema mama, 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 mama. Na hapo ndipo nilipokuja kujishtukia, nikaziba mdomo. Hofu ya kufa mimi pia iliniingia. Kama baba akaweza kumuua mke wake, atashindwaje kuniua mimi? Ninakumbuka sana hizi nyakati za uchungu ndani ya moyo wangu. Niliona namna chuki na hasira imeinuka kwa baba yangu. Niliona vile namchukia baba na mtu yeyote anayevaa kama mwanaume ambaye anamfokea mkewe au kumtesa mwanamke wake. Niliona vile ambavyo sitaki kusikia kitu. Uvumilivu wa manyanyaso kwenye maisha yangu. Mimi niliona babangu ndiye adui yangu nambari moja kwenye maisha yangu. Gozbert, usiku ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Usiku ulikuwa ni usiku ambao haujawahi kutokea kwenye maisha yangu. Sikuweza kulala. Sikuweza kabisa kulala. Nikilala kidogo tu nasimama dirishani, nashindwa kuamini babangu ndiye aliyemfukia mamangu pale. Tena mwanamke ambaye alimpenda sana. Mama mwenye huruma na mchapakazi. Kilio cha mama alivyonyanyaswa kingono, vyote viliniumiza kwenye akili yangu. Nilikuwa natamani hata nitoke nikakae pale kwa mamangu, ila niliogopa kufa, niliogopa. Ndipo asubuhi sana babangu alikuja tena chumbani kwangu. Aliniamsha na nilifanya nimechoka sana. Baba alikuwa hayuko sawa, ni kama vile alikuwa na hofu fulani hivi. Baba nakumbuka aliniambia, jiandae, panga nguo zako za muhimu, unaenda kwa bibi yako. Nilimtazama baba kama vile sijui kitu. Kusema ule ukweli, sijui huu ujasiri ulitoka wapi. Sijui huu ujasiri ulitoka wapi. Nilimuuliza baba, baba, kwani mama yuko wapi?
Nilipomuuliza hilo swali, babangu hakuweza kunitazama usoni. Alinijibu akiwa anatazama huku na kule, akaniambia, mamako amesafiri usiku, atarudi tu, atarudi mwanangu, atarudi. Nilitazama pembeni nikafumba macho yangu. Kumbe babangu ni zaidi ya vile ambavyo mimi namjua. Nilijikuta nalia kwa uchungu, nikasema mama hawezi kusafiri hajaniaga. Baba, mimi namtaka mama. Baba kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, hii siku ndo alinifokea kwa hasira. Akaniambia, acha ujinga mpumbavu nini? Mamako yeye anakuharibu sana. Natoka nakupa dakika 5 uwe umeshatoka. Ole wako ulie. Mimi hapo nililia kwa uchungu nikamwambia baba. Lakini baba alinitazama machoni. Akapiga magoti akasema, samahani mwanangu, sipo sawa. Nisamehe sana, naomba ujiandae twende kwa bibi. Hapo baba aliondoka. Nilibaki peke yangu nalia tu. Baba alikuja tena chumbani, alinitazama akaniuliza, hutojiandaa mwanangu, manake wewe kwa nini unajikojolea kwa umri huo kweli wewe kujikojolea? Hapo nilimtazama baba huku nalia. Baba alinisimamia pale nijiandae nikaoge, na kweli niliingia bafuni nilioga huku nalia. Mimi ndo najua mamangu hatorudi tena, amefariki mamangu. Nilikuwa najipaka mafuta ninalia. Nikavaa pale ninalia, na hata nikachukua sanduku lile lile mamangu ambalo alikuwa ameweka vitu vyake. Nilivuta lile begi mpaka sebleni. Baba alinipokea na tulitoka mpaka nje. Ajabu sikuona mlinzi. Nilimuuliza babangu, Anko Masai yuko wapi? Akaniambia Anko Masai anaumwa, hivyo ameomba ruhusa kwenda hospitalini. Nilitikia tu kwa kichwa na shingo yangu ikigeuka nyuma kutazama pale ambapo babangu alikuwa amechimba lile shimo. Baba akaniambia haraka bwana, twende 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 haraka. Hapo akaingiza begi langu kwenye gari na kisha alinipandisha na mimi safari ikaanza. Tulifika mpaka kwa bibi yangu. Nakumbuka baba alivyokuwa anasema, mkweo amesafiri, mjukuu wako hataki kuelewa, ni kilio tu pale. Bibi alinifuata akasema, oh mjukuu wangu, mama atarudi tu. Wakati anaondoka alinitumia ujumbe nimepata asubuhi, mama atarudi sawa. Hapo baba alinitazama akasema, ukihitaji chochote nipigie simu, kuna kazi muhimu sana na wahi, tutawasiliana. Kaa vizuri hapo na bibi yako. Gosbet, hapo mimi ndipo nilipoachwa, nikaanza kulelewa na bibi yangu. Bibi yangu asiyejua kitu na sina namna nzuri ya kuweza kumwelezea. Baba amemwaminisha bibi kwamba eti mama yangu amesafiri atarudi. Bila shaka na wengine pia atakuwa amewaaminisha hivyo. Kwa sababu mama sio mtu wa nyumbani, mama ni mtu wa biashara. Na mama yangu ana ndugu wachache sana, tena sio wa karibu. Lazima tu baba hana yani ndugu wa kumsumbua watakuwa hawapo. Uchungu wa kukaa na kitu moyoni na sina namna ya kueleza. Nadhani unanielewa Gosbet. Nilianza kupata matatizo ya hapa na pale. Nilikuwa napenda kukaa peke yangu. Nilikuwa kila nikiwa niko peke yangu nalia. Nikiwa niko nyumbani nalia, nikiwa niko darasani nalia, nikiwa niko chumbani kwangu nalia. Hii hali bibi yangu ilianza kumtisha. Nakumbuka bibi yangu alinifuata chumbani mara nyingi tu, na kila alipokuwa ananiuliza kwa upendo, mimi nilikuwa naambia bibi yangu, nimemkumbuka sana mama. Nimemkumbuka sana mama. Tafadhali muulize baba, mama atarudi lini? Tulipiga simu ya baba na baba akaniambia, wewe mama yako amesema kazi zimemtinga sana ila atarudi hivi karibuni, na amesema akipata nafasi atapiga. Bibi akamwambia, lakini mbona mwanangu tangu ameondoka simpati, ni kwema huko? Hata mimi nampata usiku sana mke wangu, sidhani kama kuna tatizo. Tungejua tu mama. Kweni na amani, muangalie mjukuu, kuna zawadi zake nitakuja nazo hapo. Kweli zawadi zilifika mbele ya bibi, lakini baba hakuwepo. Zile zawadi mimi nilizikataa kwa sababu najua ukweli ya kwamba mamangu ameuliwa, na nikawa nasema sitaki hizi zawadi, namtaka mamangu. Nilianza kuwa mtoto wa ajabu sana Gosbet. Nikwambie tu ule ukweli, nilianza kuwa mtoto wa ajabu, na hata shule walimu waliniita sana kutaka kunisaidia na kuniondoa, yani kunidodosa dodosa mno, ila sikuwapa ushirikiano wowote zaidi tu ya kunyamaza na kutoka na machozi. Bibi yangu pia alikuwa anapata wasiwasi, na hata aliwaita baba, yani alimuita baba, alizungumza naye kuhusu mimi na niliwasikia kwa siri. Baba alikuwa anasema, unajua huyu Abela huyu anadeka sana huyu. Amemzoea sana mamake, lakini mamake anarudi,
Na nikutoe wasiwasi tu, Abela huyo atakuwa sawa.
Kila nilipokuwa nasikia baba anaongea hivyo nilikuwa nalia sana. Jambo hili halikunisumbua mimi tu, wala sio bibi yangu pekee au marafiki shuleni, bali hata walimu wangu. Mungu awatunze, niliwasumbua sana. Sikuwa najua hata wanafanya baadhi ya vikao ili kunisaidia mimi. Nilikuja kujua baadaye sana kwamba huu ulikuwa ni mpango, na hata leo nikifikiria nawapongeza sana walimu wangu. Gosbet, mimi miezi miwili ilipita nikiishi kama bubu, nikiishi kwa machozi na kula ili tu nisife. Nilikuwa nateseka sana. Na ndipo siku moja walimu wa nidhamu walituchukua darasa la 6 na darasa la 7. Shule yetu hatukuwa wanafunzi wengi, tulikuwa wachache sana, kwa maana kwamba ilikuwa ni shule ya kulipia, hivyo ni wanafunzi wa familia zenye uwezo tu tulikuwa tunasoma pale. Hatukuwa wengi, tulitosha kukaa darasa moja, na alikuwapo mwalimu wa Kiswahili pamoja na mwalimu wa nidhamu. Ndipo mwalimu wa Kiswahili alitabasamu mara baada ya salamu, akasema, leo ninao mtihani mdogo sana kwenu. Kwanza nataka kujua uwezo wenu wa akili kwa kuandika story ya maisha yako bila hata kujizuia. Usiogope kuwa tutajua ni wewe, kwa sababu hakuna kuandika jina la mwandishi wa story. Ni karatasi moja, unaruhusiwa kuandika mbele na nyuma, na kama halijatosha tutakuongezea karatasi. Lengo ni kujua uwezo wa wanafunzi wetu kujieleza kimaandishi, changamoto wanafunzi ambazo mnapitia na namna gani tuweze kuwasaidia kutatua. Tafadhali usitunge, andika vitu vya ukweli kama ni familia, jambo linakusumbua na chochote kile, ila tu kwa maelezo zaidi. Kumbuka tu usiandike jina lako tu, tunataka wote muwe huru kujieleza. Kuna wengine hapa mnakaribia kumaliza, wengine mnafuata. Hatutaki muende mtaani hamna uwezo wa kuandika wala kutatua changamoto zenu kwa pamoja. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Hapo wanafunzi wote tukajibu ndio mwalimu. Wakatugawia pale karatasi, na kisha ilikuwa ni zoezi la nusu saa tu. Nilipata ile karatasi, nilijikuta nilipoona tu ile karatasi nalia kwa uchungu, nililia sana. Nilishika peni, machozi yakawa yanaloanisha ile karatasi. Niliweza kuandika mistari michache sana. Niliandika kwa uchungu mno, na niliandika kwamba ninamchukia sana babangu. Babangu alikuwa anamtesa sana mamangu. Amemfanyia ukatili mwingine tena mbele ya macho yangu na masikio yangu. Moyo wangu unaniuma sana, kifua kimepasuka. Nashindwa kumsamehe baba, natamani nimuone akifa mbele macho yangu kama yeye alivyomuua mama yangu mbele macho yangu bila kujua ninaona. Na kisha alimfukia mama yangu nyumbani. Mama yangu hatorudi tena, ni babangu amemuua. Namuogopa babangu, nikisema ataniua pia. Hapo nilimaliza kuandika hivyo, sikuweza kuendelea kabisa, nilibaki tu nalia. Walimu walikuwa wanaendelea tu na mambo mengine. Nililia mpaka muda ulipoweza kuisha, walikusanya zile karatasi na maisha mengine fanya yaliendelea. Sijui nini kilitokea, ila baada ya siku moja kupita, mwalimu wa Kiswahili tena alikuja akasema kuna kuandika insha kuhusu chochote kati ya mazingira, malaria au ukimwi. Ila hizi ni lazima kuandika majina maana ni alama. Basi mimi kweli nilifanya hivyo, nikakusanya karatasi, nikakusanya na karatasi langu. Sikuwa nimejua lengo la walimu lilikuwa ni nini. Kumbe lengo lao lilikuwa ni kuweza kulinganisha mwandiko. Kwa maana nakumbuka kabla muda wa shule kuisha, mimi niliitwa tena ofisi ya mkuu wa shule. Nilipofika nilikutana na wanaume watatu, siwajui, ila baadaye nilijua wale ni askari polisi. Walimu wangu na mwalimu wa darasa walikuwepo. Niliogopa. Mwanaume mmoja aliniita kwa upendo akaniuliza, unaitwa nani mtoto mzuri? Hilo swali mimi nikalijibu kwa upole tu kwamba naitwa Abela. Darasa la ngapi mtoto mzuri? Nikamwambia hapo, nikamjibu kwa uzuri tu, na kisha akaniuliza babako yuko wapi? Babako anaitwa nani? Waliponiuliza maswali nikajibu, lakini nilipoulizwa swali hilo hilo kuhusu mamangu nilishindwa kujibu na nilijikuta nalia kwa uchungu mno. Na hata yule askari alinifuta machozi kwa upendo na kisha alinipa karatasi. Akasema, sisi ni watu muhimu sana kwako. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia na utuambie hii karatasi ni yako. Nikasoma ile karatasi, pale pale nilianza kulia upya. Nikasema, baba mimi ataniua mimi. Naombeni msimwambie babangu ataniua. Askari mwingine akasema, sisi tuko hapa kwa ajili yako. Hawezi kufanya lolote. Nchi yetu ipo kwa ajili ya kukulinda na kuhakikisha unakuwa uko salama. Kama unampenda mama yako tusaidie ili babako apewe adhabu kali anayostahili. Jamani, hapo nililia sana, nililia mno hii siku. Walishirikiana na mimi na nakumbuka sana, na ndipo waliposema kwamba niwaeleze Kwa uchache nilieleza huku nikiwa nasema mwenye kosa ni mimi. Mama alisema tuondoke, lakini mimi niliogopa kuishi bila baba, niliogopa kutengana familia kwa sababu nawapenda sana. Leo naona bora tu ingekuwa vile mamangu ambavyo alivyosema, asingekufa. Baba anamdanganya kila mtu kwamba mama amesafiri. Naogopa mno mimi. Ni bora kuwa na mama mbaya kuliko kumkosa kabisa. Lakini mamangu hakuwa mama mbaya, alinipenda, alinijali, alinipa furaha, alinikumbatia mimi. Babangu amemchukua mamangu, ameninyang'anya furaha yangu mimi. Wakati nayasimulia haya, hata hawa watu walikuwa hapa walikuwa wanalia. Nakumbuka nilitolewa pale, sikuwa najua nini wanapanga, ila muda ulipofika bibi yangu aliitwa kwenye gari ambayo nilikuwa nimekaa mimi na baadhi ya walimu, na kisha baba akaitwa. Yeye sijui aliambiwa nini, ila yeye alikaa kwenye gari ya polisi. Sijui hofu yake, kwa kuwa sikumuona karibu. Niliambiwa nisiogope, tunaelekea nyumbani, nikaoneshe hiyo sehemu. Na nakumbuka sana tulifika nyumbani, babangu alikuwa anatetemeka. Nilimtazama hapo nikiwa nalia mno, huku bibi yangu akawa ananiuliza, kitu gani kinachoendelea mjukuu wangu? Bibi aliponiuliza hilo swali, sikuwa nataka kuongea na mtu. Niliongoza moja kwa moja mpaka nyuma ya nyumba, nikaonesha mahali pale ambapo mamangu amefukiwa, na ndipo wale maaskari wakaanza kufukua pale. Mwili wa mamangu tayari ulikuwa umeshaanza kuharibika. Mwili wa mamangu ulikuwa unanuka. Simu ya mamangu ilionekana pale. Watu walikusanyika pale na hata majirani zetu. Kila mtu alishangaa. Kila mtu alishangaa, haswa haswa bibi yangu ambaye alipoteza mpaka fahamu. Huku mimi nikitaka kuufuata ule mwili wa mama yangu, nikiwa nauliza kwamba mama umekufa kweli? Jamani niambieni kama mama yangu amekufa. Eti mama yangu amefuka. Baba umemuua mama, nakuchukia, nakuchukia. Natamani kuue kama ulivyomuua mama yangu, natamani kuue. Hapo nilishikiliwa na mwalimu, lakini haikusaidia. Babangu hapo alikuwa eti analia eti akiwa hana la kufanya. Na hapo babangu alikuwa yuko chini ya ulinzi. Waandishi wa habari waliandika pale walichokijua, majirani wakasema walichokiona, walimu walinihurumia. Yote kwa yote baba alichukuliwa na sheria ilianza kufanya kazi. Gosbet, hakuna siku ngumu kama hii kwenye maisha yangu. Mwili wa mamangu ulichukuliwa. Bibi yangu na mimi pia tulichukuliwa. Mamangu alipelekwa kwa ajili ya vipimo zaidi. Bibi alipelekwa hospitalini na mimi nilikuwa nikilia hospitalini pamoja na walimu, mwalimu ambaye alikuwa sambamba yuko pamoja na mimi. Jioni sana bibi ndo aliamka, na nilipoenda kumuona hatukuweza kuzungumza zaidi tu. Bibi yangu alinihurumia akiwa anasema, sikuwa naelewa unachokipitia mjukuu wangu. Ninashangaa tumbo langu limewezaje kuzaa mtoto muuaji kama yule. Natamani ungeniambia. Mtoto mdogo umeishi maumivu siku zote. Nisamehe sana mjukuu wangu, nilikuwa mjinga, sikuelewa hofu yako. Hapo nilikumbatiana tu na bibi yangu, na hata tuliporudi nyumbani hatukuwa na furaha. Nilifungua ule mfuko wa mama, nilikutana na picha za mama yangu na baadhi ya dokumenti za namba za simu ambazo ni za umuhimu, ni za mwanasheria, zilikuwa zimeandikwa. Nilitizama picha na mengineo, sikujisumbua nayo. Nililia nikawa nasema, mama, nimeweza. Shukrani kwa walimu wangu. Baba yupo anapostahili. Natumai atapewa adhabu anayostahili, ingawa haitafanana na maumivu ya kukupoteza. Nakupenda sana mama, nakupenda mno. Habari zangu na familia yangu zilisambaa sana. Kila mtu alisifu ujasiri wangu. Kesi ya baba haikusumbua. Nilitoa ushahidi mahakamani na nilisema kile nilichotakiwa kukisema. Nilisema yote mama alikuwa akinieleza na maneno mengine niliyokuwa nayasikia kwao wakigombana, yote niliyasema mahakamani. Kumbe nyumba pia ilipofanywa uchunguzi ilikutwa na madawa ya kulevya mengi mno. Walimu wangu nao walielezea mbinu zao na tabia zangu zilizowafanya wafikie maamuzi hayo. Mwanasheria wa mama pia alieleza namna ambavyo alikuwa anazungumza na mamangu, na majirani walisema uzuri wa mamangu na mengi kuhusu mama, majirani walisema. Kwa baba hakuwa na pa kutokea. Kesi wala haikuchukua muda, babangu alihukumiwa kifungo cha maisha na faini za kutosha. Bibi kwake ilikuwa ni huzuni, amepoteza mtoto na mkwe. Sikuumia hata kidogo kitendo cha babangu kufungwa. Nilipomwona babangu amepigwa pingu anaenda kwenye gari la wafungwa, kwangu ilikuwa ni furaha na machozi ni kwa ajili ya mamangu tu. Tulikuwa huru sasa kuzika mwili wa mama kwa taratibu za mila zetu. Nilimzika mamangu kwa maumivu makali mno. Mamangu alizikwa kwa uchungu na maumivu, kazikwa mara mbili mamangu. Ameondoka, sitamuona tena mamangu.
Nililia sana. Tangu hapo Gosbert, mimi sijawahi kuona sababu ya maisha yangu, kwa sababu niliendelea kuteseka kihisia, mambo kujirudia rudia kichwani mwangu, nikashindwa kuishi kikawaida. Matukio yanajirudia rudia kichwani mwangu. Baada ya hapo, mali za mamangu niliachiwa zote. Elimu yangu ilisimamiwa vizuri na mwanasheria mamangu. Sikutaka tena kurudi kwa baba. Nilijipa ahadi kuto kumtembelea abadan, kitu ambacho nimeweza mpaka sasa hivi Gosbert. Siku zilienda nikiwa nina madaktari wa afya ya akili, huku bibi yangu akinilea kwa maadili ya kusali sana, akiamini huko ndo nitapata furaha na faraja sana. Ilikuwa hivyo kwa mwanzo tu Gosbert, lakini mbele haikuwa hivyo tena. Ni kama vile nimeandikiwa maumivu tu mwenzio kwenye maisha yangu. Wakati mwingine ni ngumu kuamini kama mtu mcha Mungu kwa kuonekana anaweza kukufanyia uovu wa kiwango kikubwa. Gosbert, acha tu. Hiyo ndo historia ya maisha yangu.
Yes sir. Abela, kwanza historia yako inasikitisha sana, lakini pia nakuomba usilie. Usilie sana Abela, tafadhali. Hebu naomba uniambie ilikuwaje, kwa sababu mimi naamini licha haya yote yaliyotokea kuhusiana na historia yako ambayo umenisimulia, kuna namna ambavyo bibi yako alikuwa anakujenga.
Ndio, ni kweli. Lakini bibi yangu kanilea kwa tabu sana Gosby. Na bibi yangu alikuwa na matumaini kwamba ipo siku moja, siku isiyokuwa na jina, na mimi Abela nitasahau magumu yangu yote. Nitakuwa mtu mwenye furaha sana kwenye maisha yangu. Ndicho ambacho bibi alikuwa anakiamini. Na hata wakati mimi nilikuwa naendelea na masomo yangu na hali ya upweke, mimi sikuwa napenda kujichanganya, sikuwa napenda kuwa katikati ya kundi la watu. Sikuwa hata napenda kuzungumza sana, kwa sababu sasa najua dunia haina huruma. Hata kama ukizungumza juu ya jambo fulani, wasipotaka kukuamini hawatakuamini kwa sababu ndo wametaka hivyo. Na mimi nimejifunza sasa ya kuwa peke yako ni bora kuliko kuwa na watu mfanano wa baba yangu. Hapana. Pengine hawawezi kukua kama baba alivyofanya, ila wanaweza kukua na kila chako kwa chuki tu walionayo juu yako. Kuna mambo mengi sana Gosbert kwenye maisha ambayo mimi nimejifunza. Nimejifunza kuwa mtu anaweza kuonyesha anakupenda, akawa karibu na wewe, iwe kwa urafiki hata kimahusiano, tena akawa hata jasiri kiasi. Ila mtu huyo huyo anaonyesha kukupenda sana, kumbe ndani ya moyo wake hayuko hivyo. Huenda ndani ya moyo wake ni mtu mwingine kabisa, mtu ambaye yuko hapo kwa ajili ya kukutumia na kutimiza matamanio yake, na kisha kumaliza aondoke zake ya kuacha na maumivu ya sijui nikwambiaje. Binadamu kwa nje tuna roho ya kondoo, lakini ndani tuna roho ya chui, tuna roho ya simba. Lakini maumivu ya kumpoteza mama yangu,
No. Usilie Abela, tafadhali nakuomba usilie.
Gosby, watu wanaweza kuwa wanakubebesha mizigo kiasi kwamba pale ambapo inakuelemea hiyo mizigo, au pale unapoonekana kukwama au kufeli mahali fulani, wenyewe kwao ndo inakuwa furaha yao. Mambo yanapozidi kuwa magumu, kama ilivyokuwa kwangu kuishi kipeke yangu peke yangu, sio rahisi Gosbert, haswa haswa kwa dunia hii ambayo kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi sana. Huenda Gosbert wewe leo huna hili wala lile, lakini amini usiamini, kuna watu wanakufikiria mengi juu yako. Wewe huwafikiri, ila wao ndo wanakufikiria.
Unajua Gozbert, kuwa na marafiki nako pia ni kuzuri, ila kuwa peke yako mimi nakwambia ni kuzuri zaidi. Hakuna maana ya kwamba usiwe na marafiki, la hasha, ila Mungu akupe macho, macho ya ndani kujua huyu ndiye na huyu siye. Mungu akupe hayo macho. Kwa hiyo na kwangu kuishi mwenyewe kulikuwa ni kugumu sana. Nimesemwa kwamba naringa, na roho mbaya, najisikia sana mbinafsi, na roho mbaya, tabia za kichawi, najiona mimi ndo mimi, mkali na majina mengine mengi tu nimeitwa Gozbert. Lakini yote hayo niliyakumbatia, yote niliyakubali. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu siwezi kuaminisha dunia nzima ya kuwa yaliyonikuta ni makubwa sana kutosha kunifanya niwe mkimya na muoga kwa watu wote. Watanishangaa pengine na kuniambia langu ni dogo, kuna makubwa zaidi, lakini niliamua kuwa kimya kabisa nisijitetee. Gozbert, uchungu wa kupotelewa na mzazi, hata wale ambao bado wanao wazazi hawatamani kuwapoteza, na wasiokuwa na wazazi wataungana na mimi kuzungumza kuhusu maumivu yake, maumivu yalivyokuwa makali juu ya kupoteza mzazi. Ni maumivu makali mno, makali, makali hayana mfano. Sasa mimi nimempoteza mamangu kipenzi, tena mbele macho yangu na kwa mateso sana. Afu muuaji ni babangu ambaye sasa yuko jela. Sina yeyote yule. Ninajaribu tu kukuelezea walau uone namna nilivyokuwa nina uchungu sana ndani ya kifua changu. Hata sikuwa naweza kufuta kichwani mwangu hili tukio. Nawezaje? Nawezaje? Maisha yangu yanaendelea, masomo nimemaliza, nimekuwa msichana mkubwa sana. Msichana ambaye sasa anaweza kujisimamia kwa mambo mengi. Nilikabidhiwa mali za mamangu, ikiwamo na ile nyumba ambayo siku mamangu alikuwa amenionyesha. Kumbukumbu za mamangu kuwa hata baba hajui lolote kuhusu ile nyumba, ni yeye tu. Niliumia namna wazazi wangu hawana ushirikiano, hata kila mtu anafanya jambo lake, kiasi kwamba ukianguka na kupoteza maisha ghafla, mambo mengine yanapotea kwa maana yamekaa kisiri mno. Sasa hapo ndipo kichwani nilikuwa nawaza namna watu wanapoteza mali zao kwa njia hii. Watu wanaacha pesa benki, kwenye mitandao na vitu vya kushikika na kuonekana kwa sababu tu dunia imepoteza imani. Huwezi hata kumwambia mumeo au mkeo siri. Hata watu wa karibu kusema nao juu ya namba ya siri tuna vitu ambavyo unavimiliki ni shida. Imani imevunjika kwenye mioyo ya watu. Mtu saizi mtu akifa, huwezi jua kama ana nyumba sehemu fulani, ana kiwanja. Watu wanafanya vitu kwa siri siri. Yaani hata familia yake tu haijui, ni kwa sababu tayari ile imani ishapotezwa. Leo hii Gozbert, huenda ukawa na hela benki, lakini hakuna hata mwanafamilia yako mmoja anayejua. Huenda kuna sehemu umenunua kiwanja, lakini hakuna hata mwanafamilia yako mmoja anayejua. Kwa hiyo ukifa na lile eneo linakuwa limepotea. Ukifa akaunti zako zote na zenyewe zinakuwa zimekufa. Na hakuna la kufanya juu ya hili. Zaidi tu mtu aone umuhimu wa kusema jambo kwa mtu fulani. Ila hata kama akiondoka, hilo jambo lisipotee au anyamaze tu, Mungu ndo ataamua. Niliweza kufanya vingi kama kurekebisha nyumba, maana wakati nasoma ilipangishwa, na baada ya hapo mimi na bibi yangu ndio tulihamia. Ni nyumba ya kumbukumbu zangu nyingi sana za furaha. Sasa kanisani kuna familia ambayo tayari ilikuwa imezoeana na sisi sana tu. Familia nzuri tu na yenye maisha mazuri tu. Kijana wa familia hii alikuwa ni mtu wa madhabahuni sana. Uwezo wake aliokuwa nao haukumzuia kuwasaidia vijana pale kanisani. Ilikuwa ni ajabu hata siku moja aliweza kuimba. Nilikuwa namtazama huku na tabasamu. Alipotoka pale alikuja pale nilipokuwa nimekaa. Nilimtazama yule kijana na kumwambia hongera sana, una sauti nzuri, kumbe sasa kwa nini huimbi siku zote? Yule kijana alitabasamu akasema, umesema kweli Abela. Nimefurahi kusikia hivi kutoka kwako, Mungu akubariki. Mimi nilitabasamu tu huku nikiendelea kutazama tu watu wengine. Huyu kijana ndo anaitwa Gabriel. Gabriel alinitazama na yeye na akatabasamu tu. Kwa tuliendelea na ibada ile. Hata tulipotoka nje, bibi alimsifia sana Gabriel. Gabriel alikuwa na dada yake na mama yake, na kila mmoja alimsifia sana. Alikuwa anatabasamu tu akisema, naona nina utumishi ndani yangu. Ni furaha yangu kubwa sana kusikia haya kutoka kwa wapendwa wangu. Mimi nilitabasamu tu na kisha tuliagana nao na kumchukua pale bibi yangu, tukaingia ndani ya gari na kuondoka. Tukiwa tuko ndani ya gari, bibi yangu alimsifia sana yule kijana akisema kwamba anaimba vizuri sana. Bibi tena nakumbuka alikuwa ananiambia hivi, umesikia sauti yake? Mimi huwa nafurahi sana kuona vijana wadogo wanampenda Mungu, nafurahi sana. Muda huo mimi nilikuwa naendelea tu kuendesha gari huku nikiwa nasema ni kweli bibi amejitahidi sana, ni kijana mzuri. Unasema ni kijana mzuri? Bibi, sijasema zaidi mimi. Sasa wakati tunazungumza hivyo bibi akawa anacheka, tuna hazikupita siku hata nyingi. Hazikupita kabisa. Nilishangaa tu ile familia kuiona nyumbani. Na tena alikuwa mama mtu, kijana na dada yake. Nilipoona niliwaza wamefuata nini nyumbani, na ndipo baada ya kuwasalimia mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje, Gabriel alitoka pia. Alipotoka akaniambia, Abela, Naona umefuata hewa safi huku nje. Nikamwambia yeye, kwani kuna nini, mbona mmekuja hapa kwetu? Yule kijana nakumbuka aliniambia kwa upole, kwani vibaya watu wa Mungu wakatembeleana Abela? Nikamwambia hapana, ni kitu kizuri, karibuni. Ah, Abela, tunaweza tukapata muda wa kutoka. Mimi nikamtazama kama nikatae, ila nikawaza ni mtu wa Mungu na sijawahi kusikia ujinga wote ule kutoka kwake, basi nilikubali ule mwaliko wake, nikitegemea mwaliko wake ule hauna madhara yoyote kwangu yule kijana. Gosbet, sijui nikwambiaje. Tukiwa tuko pale nje, si ndio? Na wazazi wake walikuwa wanatoka. Tukagana vizuri tena kwa furaha. Wakati wanatoka, bibi yangu akasema, hivi mjukuu wangu, unajua Gabrieli ni kijana mzuri sana. Nikasema, bibi, ni kweli. Na bado hajaoa, unalijua hilo? Nikamwambia, unajua bibi, najua unachotaka kukisema. Nimejieleza mara nyingi sana bibi, mimi siwezi na sitaki kuwa mke wa mtu yeyote. Ina maana bibi, hata hili pia ni gumu wewe kuweza kulielewa. Sitaki bibi, naomba uniache hivi hivi. Sijawahi kuona mtu ambaye hajaolewa anaumwa. Na kama mimi ndo wa kwanza kutokuolewa afu nitauawa au nitaumwa, basi hiyo ndio itakuwa adhabu yangu na niko tayari. Na nilipomjibu hivyo bibi, sikusubiri jibu kutoka kwake. Niliingia ndani bila hata ya kusubiri. Bibi yangu ni wazi alijisikia vibaya. Nilipoingia ndani nilikuwa nina diary ya mama yangu. Nilichukua ile diary nikakaa nayo kitandani. Diary hii Gosbet ina hisia nyingi sana za mama yangu. Tabia ya kuandika vitu kwenye diary nimeianzia hapa. Mama yangu huwa anapunguza maumivu yake kwenye diary ambayo ndio ilinifanya mimi nigundue mengi mno kutoka kwa mama yangu, mengi sana. Nilikuwa nasoma baadhi ya hisia zake alizokuwa anafurahia kwa ajili yangu. Mimi ndo sababu kubwa mama yangu kufurahi, na moja ya vitu alikuwa akimuomba Mungu ni Mungu ampe uhai mrefu aje ashuhudie ndoa na wajukuu zake. Basi kila nikisoma, yani hapo ndo naishiwa nguvu, natamani kutimiza ndoto ya mamangu, ila naogopa sana kukutana na mwanaume kama babangu. Sina furaha, ataniua tu mimi. Hizo ndio zilikuwa hisia zangu. Gosbet, huwezi kuamini, bibi yangu alikuja chumbani. Aliniona kwa hali ya huzuni iliyokuwa nayo. Bibi akakaa kando yangu, tena wakati huu bibi yangu bado alikuwa na afya yake nzuri tu. Kwanza alinitazama, akaniuliza, kwa hiyo wewe utaishi hivi mpaka lini mjukuu wangu? Utajitesa na kujihukumu mpaka lini eti? Hata ufanye nini Abela, yaliyotokea hatuwezi kuyafuta. Pengine unahisi kwenye hali hii upo peke yako. Umewahi kunifikiria mimi kweli Abela? Umewahi kumfikiria mama ambaye amebeba mimba yake miezi 9 anazaa mtoto, ananyonyesha kwa upendo na hata anaweza kumlea tokea hajui kufanya lolote? Hawezi chochote mpaka akajua kuzungumza. Akahangaika kumsomesha na mengineo mengi ili kuhakikisha anakuwa mtoto mzuri na mwenye akili kama walivyo watoto wengi. Unakuja kusikia mtoto wako amekuwa muuaji. Abela mjukuu wangu, wewe yule ni babako, lakini mimi yule ni mwanangu wa kumzaa. Yule mwanamke aliyeuawa, labda unahisi sina uchungu naye, ila yule kwangu ni kama mama, mama yako ni kama mwanangu wa kumzaa, na ndio maana nilikuwa napatana naye sana, napatana naye sana. Ninatamani hata angenielezea anayoyapitia, nisingekubali yapite yeye mwenyewe, ningefanya kitu. Aliniambia mengi, na mama yako alikuwa na uwezo wake mzuri tu, aliachiwa na wazazi wake na aliendeleza vizuri tu. Abela, usiku hapalaliki. Nimekuwa nikilia miaka yote, na hata nikienda gerezani kumtazama sina la kuongea naye zaidi ya kulia kuona kijana wangu aliyetoka katika nyama zangu ni muuaji. Inaniuma sana Abela, inaniuma mno. Ila hata nifanye nini siwezi kufuta ya kuwa mwanangu alimuua mke wake tena bila huruma. Siwezi kufuta kuwa yule ni muuaji wa mke wake, ni mwanangu wa kumzaa, ametoka ndani ya tumbo langu, ni damu yangu, siwezi kufuta hilo. Na maisha lazima yaendelee. Sitakulazimisha, ila nitatamani utafakari na ukubali kubadilisha maisha. Sio kila mwanaume unayemwona hapa duniani ni mbaya, ni muovu. Wengine wana hofu ya Mungu, wana hofu kubwa ya Mungu ndani yao. Mimi naenda mjukuu wangu. Hapo bibi yangu alitoka. Nilibaki nikiwaza sana maneno yake. Ni kweli siwezi kubadili mambo na nitakuwa mwoga mpaka lini? Wanaume wazuri ni wengi, japokuwa sio wote ambao watakuwa kama babangu. Kwa hiyo Gosbet, yani nilijikuta tu ninatokwa na machozi na nikajikuta namhurumia bibi. Ni kweli nimekuwa ni mbinafsi, nimejifikiria peke yangu, sikuwaza kuhusu maumivu ya mama kwa kijana wake kwa kukuwa muuaji. Nilijiona nimekosea sana na nikasema lazima nitazungumza na bibi yangu. Kwa nilimtafuta bibi na hata sikuzungumza kitu, nilimkumbatia tu kwa upendo na yeye alifanya hivyo. Baada ya kukumbatiana pale kwa muda mrefu ndipo niliposema kwamba bibi, nakuomba unisamehe. Nilijifikiria mimi mwenyewe wakati hata wewe pia una maumivu sana. Nisamehe bibi yangu, nilikuwa ni mbinafsi.
Abela, mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia bibi yangu. Sasa Gozbert, siku chache zilipita. Nilipata muda kweli wa kutoka na huyo kijana wa kuitwa Gabriel. Ingawa nilikuwa na upole wangu sijachangamka, ila utaratibu wake na hekima zake za kimungu tulifurahia. Sikuwahi kumwelezea lolote kwa maana yeye daima aliniona wa kawaida tu na sio zaidi, na hapa ndio urafiki wetu ulipoanzia. Taratibu nilianza kuzoeana na Gabriel na familia yake walinipenda sana. Bibi yangu pia alimpenda sana sana huyu kijana Gabriel. Uhusiano wetu ulikuwa ni wa heshima sana. Uchumba wetu ulitangazwa kanisani. Familia zilifurahia sana. Kwangu sikuwa nataka zaidi na sikuwa najua sana kuhusu mahusiano. Nilichokuwa najua alikuwa ni mwanaume wa kujali sana na alinipenda sana. Na ndani ya mwaka mmoja tulikuwa tuna mahusiano, na baada ya hapo tulifunga ndoa.
Abela, hebu subiri kwanza.
Kwa maana hiyo wewe ulishawahi kuwa kwenye ndoa? Gozbert, si umetaka historia ya maisha yangu? Ndio niko hapa kukusimulia. Wala hata usijali na yote utayajua. Okay, sawa, endelea kunisimulia. Haya, msikilizaji, hapo hata mimi kidogo nimeshangaa. Kumbe Abela alishawahi kuwa kwenye ndoa bwana. Je, wewe hilo unalijua? Sasa ilikuwaje? Au huyo Gabriel alikuwa ni tapeli tu naye alipita tu shwa akaenda zake? Bana, hapa mkumbukeni ni huyu bidada Abela sasa anatusimulia historia yake ya maisha. Na anamsimulia Gozbert, mwanaume ambaye anamvuruga akili, anamchanganya kweli kweli. Na ndio maana mwanzoni mwa hii simulizi huyu binti alisema yeye mapenzi tena basi. Oh, mimi mapenzi sitaki. Yalinifanya nikaugua. Lelelelelelelelele. E bwana, tukutane kwenye sehemu ya 5 tukapate kujua ilikuwaje kumbe Abela alikuwa mpaka kwenye ndoa. Mimi naitwa Uncle J. Bye bye.